Ili kosa walilolifanya ni kujilinda wenyewe wasije ukakaguliwa wizi wao. Wamefanya kutumia nguvu kuua watu wajilinde wasije wakakaguliwa wizi wao. Sasa hivi wanawatupia lawama. Yaani wananchi ndio wanatupiwa kila kitu. Wananchi wameambiwa kwamba wao ni mfuata mkumbo, sio raia. Sijui wao wamepewa mapesa nje, sijui wamepewa pesa na Wakenya. Sasa hivi imekuja ingine, wananchi wao walikuwa wana masilaha na hawajui Kiswahili. Hebu fikirieni. Hakuna maongezi ya kiongozi yote wa serikalini anagusia kwamba kwa vijana waliokamatwa, kuna vijana wanachupi tu kule na singlet. Huyo mwandamanaji gani? Kulikuwa na nani anaweza kwenda kuandamana na boxer? Hawagusii mambo kama hayo. Unajua serikali hii imeshadhamiria kuua tu watu. Yaani haina kabisa mpangilio wowote wa kutumia busara. Waziri mkuu huyu aliyepewa ndio ni bogus kabisa. Mimi nawaambieni, waziri mkuu anatakiwa kwa hali kama hii saizi atumie maneno ya hekima ili kuwarudisha wale wananchi wakae kwa kuelewa. Saizi wanatukanwa tena wananchi kwa sababu nini? Wamechoma mabasi ya mke wake. Hii nchi nakwambieni, nchi kwa huyu waziri mkuu aliyoletwa saizi hana hekima huyu, hamna atakachofanya. Walioko karibu nendeni mkamshauri. Saizi wananchi 10,000 wamefiwa ndugu zao, wamechomwa miili yao na gesi, alafu bado saizi ni hali ya kuwafariji hao wananchi. Kama mnataka suluhu ya hii nchi, wafarijini hao wananchi. Cha kwanza kabisa katika dunia kinachoangaliwa ni wanadamu, sio mamiti, sio manini, sio majumba, sio mabasi, sio vino, sio masheli ya mafuta. Wa kwanza wanaoangaliwa ni wanadamu. Je, wanadamu wamefanywaje? Wanadamu wameuliwa 10,000. Ndio maana hata vyombo vya nje vinakuja kuangalia watu waliouliwa. Hakuna chombo cha nje kinakuja kuangalia basi limeungua bana. Jamani, tuwe tunakaa tunaangalia na utu. Hivi kuna chombo kweli kitoke Ulaya huko kije kiangalie basi limeungua? Aya, tuachane na mabasi yanayochomwa, tuachane na masheli yanayochomwa, tuangalie maisha ya kila siku. Kwa siku mabasi mangapi yanadondoka kwa nchi yetu hii? Mnaosoma magazeti na vitu vya vyombo vya habari, kila siku kuna basi limeanguka, basi lime. Mbona waongeleagi kwamba kuna uharibifu wa mabasi? Mabasi mangapi? Tena mabasi linapoanguka linaondoka na watu. Kila siku utasikia 27 wamekufa, 28 wamekufa. Nani anasimamaga kuongelea hii? Hakuna. Ileo unawaua watu wote wa kwako, alafu unataka upate kodi, hela itatoka wapi? Unawaua watu. Alafu unatoka waziri mkuu, badala ya kuwafariji wafiwa, bado unaangalia mabasi yaliyoungua, bado unaangalia sijui kimeungua kituo cha mabasi. Jamani, tunaangalia vituo vya mabasi kuungua wakati tuna migodi 7. Basi tuuze mgodi mmoja, tutafute kampuni huko Ulaya, tuliuzie mgodi kabisa kwa miaka hata 1000, tuchukue zile hela tutengeneze mabasi tele, kuliko kuwasimanga watu wamefiwa na ndugu zao kwa sababu ya mabasi ya mke wako yameungua. Kweli tusikubali wananchi mlioko karibu na waziri mkuu. Ni sasa hivi kimefika kipindi cha kuwafariji wafiwa, sio kuwasimanga na kuwatukana. Warudishieni basi maiti zao. Maiti zao mnazisaga, zinaonyeshwa na satellite, mnazisaga, mnazipiga gesi. Juzi zimepigwa gesi maiti, alafu bado mnawasimanga marehemu. Kwa nini mnashindwa kutumia lugha? Mimi nasoma sasa hivi hapa namuona waziri mkuu anasema kwamba eti kuna polisi wengi wameuliwa na raia ambao hawajui Kiswahili. Kweli waziri mkuu anapanga uongo wa namna hiyo? Tusikubali, tusikubali kabisa. Mlioko karibu na waziri mkuu, kimefika kipindi cha kuwafariji watu. Waacheni basi watu waandamane, watoe joto lao, watu waandamane wakionyesha wapenzi wao waliokufa, watoto wao waliokufa. Sio muaache hivi hivi mwanze kuwatukana kwamba hawa ni wahuni wametoka. Hakuna muhuni pale hata mmoja jamani, tumeona sisi video zote. Alafu mzungumzaji wa serikali anatoka na kauli, vyombo vya nje visiulize mtu yoyote, viulize serikali. Mpumbavu kabisa. Mimi nasema mpumbavu, ni heri uniue, nitoke mimi Ulaya, mwandishi wa habari wa kimataifa FBI, nikamuulize Msigwa habari za nchi hivi. Kwa nini sisi wa Tanzania tunaonekana ni wajinga? Nifunge safari kama mwandishi wa habari, nifike moja kwa moja kwa msiba kweli, bila kutazama utaratibu ukoje, niulize mashahidi. CNN imetembelea watu zaidi ya 100. Uwezi mkawa 100 wote mkaongea lugha ya kufanana jamani, hamna kitu kama hicho duniani. Watu 100 mwezi kuongea lugha kwa kufanana. Tena watu 100 wa mikoa tofauti wanaongea lugha ya kufanana. Eti unaniambia kwamba sio sahihi kweli? Serikali inawalazimisha vyombo vya nje eti taarifa za kwenye nchi zijieni serikalini tu. Huo ujinga nani anaweza kufanya? FBI waje hapa wakufuate wewe Msigwa. FBI wakija watakuja na vyombo vyao, watakuja na masatellite, watakuja na hiki, watakuja na hiki. Wewe serikali inasema.
Satellite. Serikali yetu ina video za juu za angani za satellite, mpaka ije ikachukue kamera za kina miradi hayo hivyo, bado wanashika makamera kama vile wanatazama mpira na darubini, alafu ndio tukapate taarifa ya mauaji kupitia Msigwa. Waacheni vyombo huru wafanye wenyewe, wanajua wataanzia wapi, wala msiwafundishe. Kubalini tu makosa. Tulitumia nguvu kubwa kuwatuliza waandamanaji. Msiwaite wahuni, msiwaite wawezi. Kwa nini nyie mbona mjiiti wezi mle bungeni? Mbona kuna wezi wengi tumewaona? Mbona bungeni tumeona wezi wengi na mmeanikwa kwenye peji ya Mange na maushahidi ya malisiti? Mbona nyie kwa sababu mnatai
Sio wengi, wote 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 ni wezi wote, sio wengi, wote.
Nyie kwa sababu mnavaa tai, eti nyie mnavaa tai mmepuliza perfume sawa. Hawa kwa sababu wamevaa yeboyebo wao ni wezi. Hebu tukubaliane. Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu, tukikuhoji umri wako uliofanya kazi na hela ulizonazo havimechi. Maana yake ni nini? Maana yake ni wizi. Tukiwahoji mwana FA tu alitolewa juzi na Mange Kimambi hapa, kwa miaka 5 tu ya bungeni anamiliki mali za kuweza kufanya kazi miaka 40 kazini. Alafu leo mnaanza kusema jamani, mngekubali tu wale waandamanaji na wenyewe wana haki yao, wapewe haki yao, msiwatupie kwenye grupu la wizi. Msiwaite wezi, msiwaite sijui mamluki, msiwaite ni wahamiaji. Na nyie tuwaiteje? Tuwaiteje ambao mna makashfa mengi hivi? Angalia jana mmevuruga mikataba ya kampuni 21 ambao tumekula mashoti. Amechambua mchambuzi jana, amechambua mikataba miwili tu, mmoja tukiwa tumekula hasara ya trilioni 4. Nani mwizi sasa? Mwandamanaji na nyie, nani mwizi? Nani mwizi kati ya nyie? Mmevuruga mikataba 21. Kesi ipo pale. Kesi ipo pale. Kuna kesi mnazo kesi mmezificha, amuwaambii wananchi. Vijana wa Gen Z hapa wamezigundua kesi 21. Nisikilizeni wananchi mnaosikiliza hapa. Vijana wa Gen Z wamegundua kesi 21 za serikali ambazo wamelipa fidia. Moja ya kesi iliyochambuliwa imelipwa trilioni 4 hasara. Kwa nini tusiseme? Kwa nini watu mnawazuia kuongea sasa? Kesi 21 kweli, alafu mnaenda kuwaambia watu waliochoma mabasi hata haifiki hata hasara ya bilioni 1, wakati nyie mmeitia hasara bilioni 4. Hiyo ni kesi moja jamani, hiyo ni kesi moja jamani, hiyo sio uongo. Nendeni mkasome. Kuna hii ambayo alitoa Abiri, inaitwa hii sehemu hiyo ambayo wanashtaki watu inaitwa hiyo public ICSID. Andikeni hapa ICSID. Hapo watu wanaenda kushtaki jamani. Kesi ziko nyingi tu, ziko nyingi 21. Kuna kesi nyingine ya Standard Chartered. Mtoto wa rais anaenda kuomba hela benki ya Standard Chartered akatanue Uingereza. Sasa nani mwizi? Na hizo hela alizoziomba huyo mtoto zinanunua mabasi yako yote Mwigulu Nchemba. Pesa alizoomba huyo mtoto ni zaidi ya vijana walio na machungu waliochoma basi. Hizo pesa tu alienda kuomba dola 500,000 akafanye happy birthday UK. Hiyo ni ushahidi wa walioshtaki. Nendeni mkazisome hizo kesi. Hizo kesi mkazisome. Nadhani zipo kwenye nani ya Abiri, na ambaye atataka hata kwangu naweza nikamforwardia, ninayo ama kesi. Kesi hizo pesa alizoomba huyo mtoto wa rais zinanunua mabasi yaliyochomwa moto, zinanunua mavisima ya mafuta. Leo kwa nini mnawashutumu sana marehemu? Nyie mbona mjiangalii jamani? Hebu na nyie jiangalieni. Mzigo wote mnautupia kwa wa marehemu. Umoja wa Mataifa, dunia yote inawasonta nyie, lakini nyie tu ndani eti nyie tu ndio mnawaona waandamanaji ni wabaya. Nilisema mwanzo kwamba rais ameingia kwa mgongo wa katiba hiyo hiyo mbovu. Wewe Mwigulu Nchemba saizi ni waziri kwa katiba hiyo hiyo mbovu. Hao wabunge wakina Baba Levo wakina Shabaraka likatiba hilo hilo bovu. Waandamanaji wenyewe hawaruhusiwi kuingia kwa katiba mbovu. Wao hawaruhusiwi, wao ni wahuni, ni wajizi, mafata mkumbo. Hamna fair hapo, hamna. Hapo bora muwaue mara ya pili. Nende, andaeni tu kuwaua tarehe 9. Andaeni muwaue tena. Andaeni muwaue tena. Tunarudia, andaeni muwaue tena. Haiwezekani wakina Baba Levo wakina Asha Baraka wana haki ya kuingia bungeni na wana ulinzi. Wananchi na wenyewe wanataka machungu yao. Kwa nini wanatekwa? Kwa nini uchaguzi hawakushirikishwa watu wanaowapenda kuwachagua? Alafu leo mnawaita wahuni, mnawaita wahuni. Wakina Makonda walikuwa na upinzani gani kwenye bunge? Babu Tale alikuwa na Mpinzani yupi huko bungeni? Tuliona mabunge yaliyopita wakina Sugu wanasimama na mtu kweli, wanazidiana kula chache. Wakina Wenje anasimama na Masha, Wenje na Masha Mwanza mwaka 2010, lile lilikuwa bunge. Alafu leo mmeenda kuwaleta nyie wote kina Asha Baraka, Beba, Babu Tale, watu ambao wanajua kukata viuno tu, wengine wanajua kucheza drafti, wengine wanajua kubeti. Mnakusanya tu bungeni, mnatuwekea watu wanaobeti. Babu Tale ana idea gani ya kuwa mbunge? Ana beti. Babu Tale anacheza drafti Manzese, babu huyo Asha Baraka kukata kiuno sijui Twanga Pepeta. Mnatuletea vitu gani bungeni? Watabadilishana vipi mawazo na wabunge vijana wa Ujerumani? Babu Tale ana uwezo wa kubadilishana na vijana wabunge wa Denmark. Mcheza draft wa Manzese mwenye CV mbovu kabisa yajapata kutokea bungeni. CV mbovu kabisa. CV yake ni kwamba alianza kucheza drafti, akakutana na Madii Manzese, wakakutana na Dogo Janja, baadaye akaenda Wasafi. Hiyo ni CV ya Babu Tale. No comment. No comment. No comment. Huyo ni mbunge. CV ya mbunge kuanzia kucheza drafti Manzese, akakutana na Madii, wakatengeneza kikundi cha kulap, baadaye wakamchukua Dogo Janja, mbunge huyo. Nchi yetu hiyo kabisa Tanzania yenye madini ya 6 kwa madini duniani ina mbunge mcheza draft Manzese. Mwingine anakata kiuno Twanga Pepeta, na mwingine anabeti mzee wa mikeka. Mbunge anaenda kuitungia nchi ya Tanzania ya 6 kwa madini duniani, anaenda kuitungia sheria mtu wa kubeti. Alafu mnatuzuia sisi wananchi tusiseme, tukae na maumivu yetu, mtuue. Haiwezekani. Haya maneno yangu yataishi, mtaniua sawa, mimi sikatai, sikatai tena. Kama mimi ukiniua ni sawa kabisa, kwa sababu nimevuka 50, nimeishi, nimeshaingia nusu karne, inanitosha, inanitosha. Mimi ukiniua sawa, lakini sio hao mliowaua wa miaka 19 ambao hawana hata watoto. Kwa mimi mkinja kunitafuta mniue, niko sahihi kufa, niko tayari, kwa sababu umri unanitosha, nilionao unanitosha, unanitosha, si unanitosha. Lakini mmeua watoto wa miaka 19, mmeharibu ndoto zao. Mimi miaka 19 nilifanya mambo mpaka 50, nimefanya mambo, nimepata watoto, nimefanya vitu, nimesaidia wazazi wangu. Kwa umri ambao umefikia unanitosha kufa sasa hivi. Na hao mliowazimisha. Alafu wewe Mwigulu Nchemba, kwa nini Mwigulu Nchemba unashindwa kufariji marehemu? Mmeua watoto karibu 10,000. Jamani, mkitoka madarakani tutajua, tutapata mpaka idadi ya watu wote waliokufa, kwa sababu watakuja wataalamu. Nendeni mkajifunze Discovery. Discovery itaona mpaka hayo mamifupa mlioyachoma na magesi. Itatuambia hapa walichomwa maiti wangapi, kwa sababu walikuwa wanamulika na masatellite jana wakati mnachoma, wanahifadhi. Mmejuaje hapa? Abidi kaleta hapa juzi ripoti ya kuanzia mwaka 2001, kaipata wapi? Kijana amekulia Marekani, anajua mpaka kazula mimba, kazula mimba tena anahitaja kwa lugha yake ya slang yake, kazula mimba, kazula mimba Kigoma, anajua. Hebu fikirieni. Alafu ndio mje mtudanganye hapo eti si kondo hapo Ununio. Watu watapima tu. Watu watapima na watafika. Kama kijana kajua kazura mimba kuanzia 2001 ndio tushindwe hapo kondo Ununio. Hizo maiti zitajulikana, zitakuja kufukuliwa, tutajua, watu watanyongwa. Tena kama nyewe ambao bado vijana vijana nyewe ambao bado mna miaka 30 40 40 nyie wakina Baba Levo Baba Levo nyie mnakuja kufa mapema, kwa sababu utawala huu unatoka. Ni lazima utoke. Ni lazima, mimi nawaambieni, lazima damu ya watu 10,000 ni lazima unatoka, iwe kwa maombi ya Mungu, iwe kwa kulazimishwa na wananchi, ni lazima unatoka. Hamuwezi kutawala kibabe, imefika mwisho. Dunia nzima inawaangalia ni. Leo Thabo Mbeki rais mstaafu wa Afrika Kusini amewasonta, kasema katika nchi zinazoishi saizi kwa hofu Tanzania. Thabo Mbeki ambao tuliwasaidia sisi, walikuja hapa kujificha. Wakina Thabo Mbeki walikuja hapa kujificha kwenye nchi yenye amani. Wakina Thabo Mbeki, kina Mandela walikuja hapa. Wakina Mandela walikuja, nendeni hata mkasome historia huko mpaka huko wapi? Moshi huko, Mandela kalala kwenye nyumba Moshi huko, kuna mama ana viatu vyake mpaka leo. Walikuja kujificha. Msiwasakame wakina Mange Kimambi, msiwasakame wakina Maria Sarungi. Hata wakina Mandela walikuja hapa wakawa wanaongelea hapa mambo yao ya Afrika Kusini. Au wakina Thabo Mbeki wameongelea mambo yao ya Afrika Kusini wakiwa hapa. Kuna bezi iko Morogoro, kuna watu wamezaliwa pale, watoto wa Kisauzi, au akiwemo nani niwaambie, kuna mtangazaji mmoja anaitwaga John Dilinga. Wale ni Wasauzi waliokulia pale, walikuja kama wahamia. Watu eti walioko nje wanahamasisha. Hapana, walioko nje wako huru. Tofautisha uhuru. Walioko nje ni huru tu, ndio maana mnaona wanahamasisha. Wako huru. Huku huko mtu yuko huru, huku anaweza mtu akashika hata picha la rais limeandika maneno ya kumtukana, apigwi, apigwi, ni haki yake. Huku Wanachopinga ni kitu kimoja tu, usimwataki mtu, usimguse mtu, usimguse. Yaani kama wewe umekaa pembeni unatukana matusi yako ya nguoni kama akina Rumaisa, utatukana au usipogusa mtu wanakuangalia tu polisi, hawana shida na matusi yako. Wao wanachojali usimuumize mtu, usimkwaruze, usimguse. Wewe ukitaka huku ukamatwe, mfate mtu afu umguse tu, hata usipompiga maumivu umekwenda na maji. Lakini tukana tani yako. Mkitaka kujifunza, angalieni mnaotazama mpira wa miguu.
Akasema hiyo inaitwa freedom of speech.
Angalieni mpira wa miguu. Akiguswa tu mtu kadi nyekundu. Lakini mlishaona ukiona wanapogombanaga kwa uso, wanagombanaga kwa kusigishana uso hivi, hakunaga kadi. Mlishaona kadi wanapogusanisha uso hivi wachezaji wa mpira? Anza wewe, toa mkono wako mguse, utamuona na mtu anajitupa chini. Mnaotazama mpira mtakuwa mmenielewa kwa nini watu huku Ulaya kugusa ni kosa. Ndio maana unaonaga mtu anaguswa tu anaanguka. Kwa sababu nini? Sheria za huku Ulaya kumgusa mtu kama mnagombana au mnatukanana, ukimgusa ina maana umeshaonyesha ishara ya kupiga, umekwenda na maji, umekwenda na maji. Kwa hiyo tunaomba ulinzi tarehe 9. Msiwabugzi. Mkimuona mtu anawataki polisi, mkamateni. Tunawapa nyie polisi, kamateni mtu atakayefanya fujo, lakini walindeni hawa, msiwaue. Na wenyewe ni Watanzania, wanawakilisha kama anavyowakilisha Baba Levo, wanawakilisha kama Asha Baraka, na wenyewe ni Watanzania, nchi ni ya kwao. Hebu walindeni, kwa sababu na wenyewe katiba inawalinda. Hebu jamani, tunaombeni nyie wa serikalini, hebu na wao wasikilizeni basi safari hii. Kwa sababu gani? Wamepeleka barua nchi zote 50 na wamepeleka mabarua Umoja wa Mataifa. Kwa sababu gani? Dunia ijue kwamba na wao wanaandamana, wananyimwa haki wakiwa kwao. Msijidai kwamba tunategemea mataifa ya nje kutuamulia mambo yetu. Tuwahoji deni la trilioni 107 mmekopeshwa na Burundi, mmekopeshwa na Burundi. Andikeni comment wa UVCCM. Ile 107 trilioni ni deni toka Burundi, ili tujue kwamba nchi za Ulaya hazijihusishi na Tanzania. Lile deni ni la Burundi. Juzi tumesikia kesi nyingine, kumbe kuna ndege ilishikiliwa Uholanzi kwa ajili ya kuvunja mamikataba tu haya. Okay, nimemaliza. Abiri kama yupo hapo juu, nani most mpandishe Abiri. Kama hayupo inabidi watu wapande waanze kuchangia kuhusu maandamano ya tarehe 9. Mwigulu Nchemba amesema hakuna sherehe tena za uhuru, kutakuwa hakuna sherehe za uhuru. Yaani wanataka wawe bize sasa kutudhibiti sisi. Wameogopa kutamka maneno kwamba atakayeandamana atakufa. Sasa hizi wanaogopa kwa sababu wanazo barua za kutoka Umoja wa Mataifa, wanayo nakala kutoka kwa kila sehemu tumepeleka barua. Jamani wa Tanzania, tokeni, tokeni mwende mkaandamane, mkomboe nchi yenu, maiti zenu zirudishwe, watoto wenu waliotolewa jana moto, waliochomwa moto muwadai. Tokeni na mabango wa Tanzania, tokeni na mabango, andikeni kila mtu ujumbe wake. Mimi ujumbe wangu ni kwamba lazima katiba mpya na lazima uchaguzi urudiwe. Serikali iliyoko madarakani siitambui. Hilo ni bango langu. Serikali iliyoko madarakani siitambui, ninahitaji katiba mpya. Bango langu la pili. Bango langu la tatu, uchaguzi urudiwe. Hayo ni mabango yangu, kila mtu awe na bango lake. Tarehe 9 tumehakikishiwa na Umoja wa Mataifa, tumehakikishiwa na watu wa Vatican, serikali na dini, tumehakikishiwa na balozi zote zilizoko pale nchini, zote wanazo barua zote mpaka ile ya pili. Na saizi kuna kampeni wamechukua UVCCM baada ya kuwa bunge letu limetawala sasa hizi Tanzania, UVCCM wameanzisha bunge la kwamba kataa maandamano, alafu eti wanaingia na wenyewe. Nimeona leo nikawasikiliza eti twendeni kwenye bunge la hawa vijana wa Gen Z, kila mada wanayoongea sisi kesho asubuhi tuipinge. Nimesikiliza, sitaki kuwapa hakiki, nimesikiliza kitu kama hicho. Eti tunaanza na hii walivyoanza na utalii, wameudorora, wameupiga utalii, wameuparalyze, sasa twendeni tukautetee. Sisi tuna paralyze serikali kwa sababu gani? Tuna paralyze serikali kwa mambo matatu. Tuna paralyze ili haki iwepo, tuna paralyze ili katiba mpya tuishinikize ije, tumpunguzie rais madaraka, ndio yanayochangia kutunyanyasa. Tuna paralyze ili wanaotekwa wasitekwe, watu wawe huru. Haya ndio tunabidili na kuparalyze. Bado hatujaanza Mikakati nchi yetu tutaicontrol vipi? Kwanza tuna paralyze hivyo. Kuparalyze maana yake nini? Nchi isipate mapato kwa sababu wanakula wachache, ili itumie akili kwamba bana acha tuwakubali hawa. Ndio maana tukaanza na utalii. Tumeuparalyze utalii kwa sababu gani? Tumewapelekea watalii wote maiti zote zilizopigwa na mabastora kwamba mkija na hiyo huku mnakwenda kutunguliwa hivi, msije. Tukazichukua barua tukazisambaza mashirika yote ya ndege kuwaambia wabiria wenu wakija huku watapasuka vichwa kama hizi hapo picha. Na kila barua moja imeambatanishwa na picha za kupasuka vichwa 917 zilizo OG kutoka katika Tanzania. Vijana 917 waliotolewa utumbo, waliopigwa mabastora ya ajabu ajabu, na bastora zilizotumika ni nchi nne. Tazama kidole chako cha nchi nne. Bastora iliyotumika kuwaua ndugu zetu zina nchi nne. Abili ataielezea vizuri inatoka nchi gani na namba zake, lakini mimi nitaielezea kwa nchi nne, kasoro mbili tu iwe nchi sita. Ndio maana ikamfumua yule mama utumbo na mtoto wake akafumuka nje, kwa sababu ilikuwa ni ya nchi nne. Bastora iliyompiga yule mama ni nchi nne, na mtu ameshakupa mgongo. Hivi mnashindwa serikali kumkamata huyo askari? Sheria za askari, mtu akikupa mgongo anaruhusiwa kupigwa bastora. Sheria ya jeshi, mtu aliyekupa mgongo ni sawa na mtu aliyesarenda, ni mtu anayenyoosha mikono. Mtu aliyenyoosha mikono na aliyekupa mgongo ni the same same, kwa sababu yule mama alionekana ana fimbo tu mkononi, hana jiwe. Wewe una bastora, fimbo tu, unashindwa hata kuipangua kwa mkono, unashindwa kuipangua kwa mkono tu, ukamkamata kwa nguvu yule mama ukamtia kwenye Land Rover. Alafu leo unakutoka Mwigulu Nchemba unaongea kabisa, hebu liangalie lile tendo la mama kupigwa bastora, wewe linakufurahisha? Tukiwatuma watu waanze kumfyatua hivyo mke wako hapo hapo Singida, wewe utajisikiaje? Hebu tuacheni bana haya mambo. Na hapa sasa hivi nawe ongea hapa, mawazo yenu ya kuwaza ni kuniua tu. Hayatawaza hata kwamba hebu tujenge hoja za huyu kijana. Yatawaza kuja kuniua tu. Hayataweka wazo kwamba acha nikapambane na hizi hoja. Nitawaza kuja kuniua tu linitungue. Ukinitungua na matoto yangu nayo yanakuja juu yanakusaka. Yani ni upumbavu. Anyway, siongei sana leo na maumivu sana na hizo hotuba za waziri mkuu. Anatuumiza sana. Karibu wazungumzaji, wapandishe wazungumzaji dakika mbili mbili. Moderator, pandisha wazungumzaji. Karibu Fales.
Asante bro. Asante sana. Pole sana bwana Sam, brother Sama. Ya, najua ni maumivu makubwa, maumivu makubwa sana ukiona watu wanavyopuuza thamani ya uhai wa mtu, kuzingatia wanalinganisha uhai wa mtu sawa na mali. Lakini mi nafikiri hatupaswi kupoteza sana muda kwa ajili ya hizi takataka. Yani achaneni na Mwigulu Nchemba, achaneni na nini. Mwisho wa yote we are going to take them out. Hawa tunawatoa serious and direct. Kwa hiyo mi sioni kama kuna haja ya kunani ya kujihusisha sana na hizi takataka yani. Umeona? Let's focus. To focus na kuelimisha watu, to focus na kile ambacho sisi tunakitazama. Umeona? Najua inaumiza kwa sababu hata tu akili tu ya darasa la kwanza inashindwa kutafsiri kile kinachozungumzwa. Mimi nimekaa nimepita tu kwenye Instagram nikakutana na hiyo habari nikashindwa hata kuielewa yani, kwa sababu haieleweki. Kwanza mtu uliyesoma huwezi kuongea ujinga kama huo, ni utoto yani. Umeona, hahitaji degree, hahitaji profession, hahitaji chochote kuelewa kwamba anayezungumza hajui chochote. Kwa sababu think of this, nani mkweli kati ya bibi yao Samuya na Mwigulu Nchemba? Samuya alituambia kwamba rasilimali za nchi hazitoshi kuiendesha nchi. Leo tunaambiwa kwamba rasilimali ni nyingi. Aha. Halafu maana yake ni nini? Maana yake kwamba rasilimali nyingi, rasilimali chache. Nani mkweli, nani muongo? Hatuelewi. Umeona? Haya. Okay. Wamesema kwamba tumegundua kwamba rasilimali zetu yani walivyogundua rasilimali ndo vurugu zimeanza. Okay, tuende na hilo hilo jina la vurugu. Mimi sitaki sana, lakini tuende na hilo hilo jina la vurugu. Ni akili tu ndogo, umeona kwamba vurugu zimeanza kwa sababu tumeshtuka, tumegundua nini? Tumegundua rasilimali zetu kwamba 60 good years guys, miaka 60 ya uhuru yote tulioongozwa na CCM walikuwa hawajui kwamba Tanzania kuna rasilimali. Sasa hivi ndo wamejua. Umeona? Miaka 60 tuliyotawaliwa na system na CCM, they had never ever known about this rasilimali ambazo zipo Tanzania. Hawakuwahi kujua. Sasa hivi ndo wamejua, eh? Na wanasema kwamba Yani inashindwa hata kwamba watu wameharibu miundombinu, kwamba miundombinu ya gari ni bora kuliko uhai wa mtu. Ni akili gani hii? Ni akili gani? Kwa hiyo mimi sitaki hata kunani tu kuangalia sana mambo ya upumbavu na ujinga tu huo ambao wanauzungumzia, vitu ambavyo hata havieleweki. Lakini guys, ya nafikiri nina jambo hapa moja hivi kwamba kwenye kesi ya Standard Chartered Hong Kong pamoja na Tanzania, hapa napo kuna billion, kuna millions of USD. Mwenye calculator hapo haraka haraka atupigie atubadilishie hizi hela, ni USD milioni 148.4, milioni 148.4 US dollar. Piga kwa standard ya 2500 kwa dola moja, alafu comment hapo haraka haraka. Hiyo ni ile amount concerning the ile concern amount, ile stay request, umeona? Halafu hapo wanakuambia kwamba millions and interest in favor of Standard Chartered Bank Hong Kong Limited. Maana yake hizo milioni 148.4 USD bado wanatakiwa walipe na interest tena, yani wanatakiwa tena walipe, wayalipe na fidia. Bro, USD 148.4 sio billion, sio billion guys. Not, I think ni mahela kibao, lakini fikiria hizi hela zimeenda kwa sababu ya ujinga tu, upuuzi ambao sisi hatujui. Halafu mtu mmoja tu anakuja analopoka. Hizo hela zikipangwa hapo ni kama kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, ni mtu anatembea kwenye hela, umeona? Halafu hizo hela ukizipata, interest haijatajwa, lakini wameambiwa kwamba and interest in favor of Standard Chartered Bank, interest inatakiwa ilipwe nayo, umeona? Lakini ukiangalia vitu vyote hivi, sisi jamani, tunafaa kuwa nchi tajiri duniani. Wanasema kwamba si umemsikia jamaa yenu alivyokuwa analopoka. Yaani hawa jamaa sio hawana akili. Unajua bana, ukitaka kuwa muongo anasemaga ni jitahidi kuwa na kumbukumbu. Ukitaka kudanganya kumbuka kwamba juzi tu mmesema hatuna rasilimali. Few moments later unakuja unasema kwamba tuna calcium za kutosha, tuna carbonate za, tuna si nini, madini ya kutosha, sisi ni matajiri duniani. Why don't you convert? Kwa nini usibadilishe hizo rasilimali kuja kuwa reality, kuyaleta kuwa uhalisia kwenye maisha ya Watanzania, eh? Okay, nimeangalia ule mkataba wa nini wa madini ule Mbeya, Rare Earth Metals. Angalieni jamani, mkataba umesainiwa kwamba kwenye 100% mkataba ule 84% zinaondoka na mwekezaji, halafu Tanzania tunapata 16%. Ni akili matope kiasi gani? 84% of the signed contract ya madini yale yanaondoka na wawekezaji, halafu 16 16% ndio tunayobakiziwa sisi. Ni kichwa gani hiki sisi jamani? Tumerogwa na nani, eh? Tumerogwa na nani sisi, eh? Jamani, tutokeni tubadilishe hata mtazamo wetu tu. We need to change guys. Tunahitaji taifa letu. Sisi sio maskini, sisi sio matajiri. Fikiri kidogo wanavyokuja wanatuambia kwamba tunahitaji bima ya afya, bima kwa Mtanzania. Ni uongo mtupu. Bima haiwezi kuwa bure kwa sababu bima hata Ulaya bima sio bure, unahitaji watu wawe wameajiriwa. Sasa unaposema kwamba mtu awe na bima, kama ni utafanya matibabu bure, hakuna haja ya kuwa na bima. Umeona? Kwa sababu kama kuna bima, maana yake kuna provider, kuna mtu anayeinsure, anaye provide hiyo bima. Na kama kuna mtu anaye provide hiyo bima, how atafanyaje kuilani hiyo bima, eh? Jamani, nao tunahitaji kuwa na maprofesa kuelewa, tunahitaji kuwa na degree, tunahitaji kuwa ni elimu tu ya darasa la kwanza kwamba hakuna kitu kinachoitwa free bima. Ukisema tu ni bima, maana yake kuna mtu anayelipia. Sasa atalipiaje? Anawezaje kuiendesha hiyo shirika inayoitwa shirika ya bima? Maana yake Ulaya kwenyewe wamehakikisha kwamba watu wote wameajiriwa na wana uwezo wa kulipa, ana kadi ya bima mtu kwa sababu analipwa mshahara. Leo wewe 60% ya Watanzania hawana kazi. Viwanda ndo hivyo vya nani, Tanganyika Packers vinataifishwa, vinavunjwa, anapewa Mwamposa linakuwa kanisa la Arise and Shine. It's just a highest level of stupidity. Ni level kubwa ya ujinga na sio nini. Naungana kabisa na research ya jana kwamba jamani, kila familia kuna bongolala, kuna jitu halijielewi. Umeona? Kwa sababu haiwezi kuwa reality kwamba sisi tudanganywe kwamba tutakuwa na bima ya afya eti ya bure kwa watu wote. How comes?
Kukiwa tu na bima, kama ni bima maana yake kama ni ya bure, hakuna maana yake, hakuna haja ya kuwa ni bima, mtu aende tu hospitali akatibiwe. Okay, leo tunazungumza habari ya nini? Habari ya mlisikia jana eti mbolea, watu wananufaika na mbolea ya ruzuku. Mbolea ya ruzuku mnaijua inapotolewa, eh? Mnajua hayo vitu yanayoitwa ruzuku yanapotolewa? Au guys ni vile tu mtu mko juu juu. Magufuli amekufa tu, haya hata Polepole aliwahi kuyazungumza. Magufuli amekufa tu hapa. Mbolea ilikuwa shilingi 50,000, mfuko wa kilo 50. Maana yake kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 1,000. Leo nenda kaulizie mbolea ya kilo, mfuko kilo 50 wa mbolea ni shilingi ngapi? 170,000. Umeona? Halafu anakuambia anakupa ruzuku. What is ruzuku? What is it? What is ruzuku? Maisha ya watu ya kiwango cha chini, kiwango kibovu cha maisha, kiwango kibovu cha elimu, miundombinu mibovu, hakuna chochote kinachoeleweka. Wameenda kununua, wamenunua SGR libovu used, maskrepa yale yanadondoka kila siku, yanazima, wanasingizia eti nyani. Hivi nyani kabisa jamani, kweli na akili zetu, na akili kabisa, mtu umesoma, una degree yako, una diploma yako, una certificate, umemaliza form 4, kwamba nyani jamani anaweza kazuia treni kusafiri? Yani eti nyani, ngedere wale wa polini wale eti treni ilikuta ngedere, eh? Guys, are we serious with learning this? Au mimi tu ndo waga nashindwa kuelewa kwamba wanatoa sababu zao, wanasema kwamba ngedere walikuwa treni iligonga ngedere, kwamba treni ikigonga ngedere, jamani, treni inagonga magari, inaendelea na safari. How about ngedere, eh? Hivi ni kweli kabisa kwamba sisi hatuwezi, akili zetu hazijichaji kabisa hata kiwango kidogo tu cha kuanticipate mambo, kwamba hapa tunachezewa, wanatuona sisi ni mabongo lala. Unajua wao wanavyotuchukulia ni kile kizazi cha miaka ya 1800, old stone age. Umeona guys, we need to change. Tubadilike ndugu zangu, tubadilikeni, eh? Tubadilikeni, twendeni guys, tukaikomboe nchi yetu. This is our own country, hatuna nchi nyingine. Hata kama hao ndugu zetu wengine wako Ulaya, wanazungumzia wako Ulaya, lakini haibadilishi ukweli kwamba wao ni Watanzania, haibadilishi huo ukweli. Wao wako Ulaya, wana ndugu zao, wana mama zao, wana wazazi, wana bibi zao, they have their own parents in Tanzania. Lakini sasa unapokuja kutuletea hizi information za kwamba huu wanao wanachochea, okay, watu wanawachochea, kawachochee na wewe wasiandamane if you possibly can. Kama tu ni swala tu la kuwachochea, how many are they? Wako watu wangapi wanaochochea? Ni watu wachache. Kwa nini wewe serikali usiwashawishi hawa watu? Na kwa sababu umefanya, kama unajiamini kwamba kuna kitu umekifanya, kama kuna maendeleo umeyafanya, it's easy, ni simple tu, hauhitaji hata mambo mengi kuzungumza. Mazuri yako si yataonekana, ndugu zangu. Jamani, tumeibiwa vya kutosha, tunaibiwa, sio tumeibiwa, mpaka wanatubananga na kutubagaza na kuhondomola rasilimali zetu. Yaani wanatugeuza geuza, wanatufanya wanavyotaka wao. Ni muda wa kusema enough is enough. Enough is enough guys. Tunahitaji taifa letu liendelee, tunahitaji changes, tunahitaji mabadiliko. Twendeni ndugu zangu kwa pamoja, tushikamane wote, twende kwa pamoja tukaikomboe nchi yetu mara hii tu, na Mungu wetu atatusikia ndugu zangu. Mara hii tu. Samsoni alimlilia Mungu ndugu zangu, akamwambia Bwana, sasa hivi mimi siwezi, sina macho, siwezi kuona, nywele zangu zimenyolewa, lakini Mungu, mara hii tu mbele ya Wafilisti hawa jitwalie utukufu, nife nao tu.
Teknolojia inatumika, umenielewa? Maana sio ya njia ya kuripoti. Ya kuripoti wanaferi kwa sababu sisi tuna watu wengi. Live ina watu karibu 3,000. Wakipiga makopakopa na manini, yani nguvu yote wao ya upande wa kushindana na kuripoti hawawezi. Sasa inabidi ashushwe kitaalam kwa mambo ya kitaalamu ambao wanajua mambo ya Microsoft. Maana ashushwe kitaalamu. Ndio maana yeye anasema kwa sababu Abili anajua wanatumia dola 100,000 kumshusha. Kwa hiyo leo amemshusha mara tatu milioni 90.
Fedha zetu.
Dola 100,000 inakuwa milioni ngapi? Okay, dola mimi nilikuwa napigia kwa 10,000. Ya. Dola 100,000 ni milioni 250 sawa sawa. Lakini dola iko chini kweli, nidhani euro. Okay, maana euro iko 2800 si 2700. Okay, kwa hiyo jamani ni milioni 700 na ngapi? Na 50. Yaani tangu tuanze live kila live wanakula hasara.
Wataacha wenyewe, yani ndio kuipalala, yani wanatumia mapesa ya serikali ovyo tu. Nadhani mnaona, na tunachoongea sio makosa, hatutukani, tunaongea ili nchi yetu ije iwe vizuri. Kama tunaongea mtu mmoja anashikilia bajeti ya mwaka mzima, kwa nini tusijadili? Na tunapojadili tunakuja kuuliwa, yani wao wazidi kuiba tu, afu wao ya kwao ni watakatifu. Saizi angalia, wameambiwa marufuku mtu yoyote kurusha ile ya taarifa ya CNN. Mwenye kosa ni nani? CNN au nyie raia? Sasa hebu fikiria, kitu kimeanikwa duniani alafu unakuja kukizuia kwa kanchi ambako watu wachache, unaacha kukizuia kwenye watu mabilions na mabilions, unakuja kuzuia kwenye nchi ambayo ina watu milioni 60. Angalia uzembe na ujinga ulio kama wanatakiwa hiki kitu kisijulikane, wadhibiti CNN, sio wananchi. Sasa hii video ikienda kwa binti Kigoma ina madhara gani? Ikienda kwa Manara ina madhara gani? Ngoma imefika CNN sehemu ambayo inaonekana dunia nzima, alafu naenda kuzuia eti clip isiende kwa binti Kigoma. Wakati mwingine la nisitumie hata nguvu zangu bure, nachoka, nitumie mashine tu. Ni ujinga. Nitumie mashine. Okay, karibu Social.
Kaka Sama, namalizia menani muda wangu, niseme tu tarehe 9 Disemba tutoke kwa wingi kama network tulivyoitengeneza. Kila mmoja wetu, tuko watu wengi hapa, ni muhimu sana kuwa na network yako na watu wako, ili siku yenyewe kila mmoja akija na watu wake ambao amehamasisha Samia must go, tutairudisha Tanganyika yetu na itakuwa huru. Asanteni.
Okay, asante Neema. Social karibu, alafu umalize Tanzania hapo tufanye maombi.
Asante kaka Sama, na mambo machache ya kuchangia. Jambo la kwanza ni kuhusu hii petition. Jamani, hii petition tukiungana inawezekana watu kusaini, na sio kuwa Watanzania hawana elimu. Watanzania wana elimu, ila wanataka kubustiwa kila wakati. Ni sawasawa tu na haya maandamano ndio.
Sisemei elimu. Yaani ule uelewa tu wa kutokujua Kiingereza, kujaza hayo manini manini. Hiyo kwa kweli hiyo yani piga huwa hatuna. Hayo makujaza jaza si manini. Watu umuulize hapo saizi hiyo petition maana yake nini? Hajui. Sababu nini? Tunatumia Kiswahili tu. Umeona? Wengine akisikia hilo neno mwingine anaona kama ameongea bubu. Hamna kitu. Kweli, nakwambia kweli.
Ni kweli ni kweli, ila sambamba na hayo
Nakwambia kweli, elimu yenyewe hiyo. Yakarudi baba mmoja kavimba yote mapaja. Sizitaki mbichi hizi. Sizitaki mbichi hizi. Alafu mwambie petition sijui nini tunataka twende, ukimwambia Amnesty International. Yaani anaona kama unamwambia kama bubu ambaye yaani hamna kitu kweli. Mimi nakwambia, na ndio napenda hivyo, ndio serikali inapenda hivyo, inapenda sana hivyo.
Alafu
Serikali yetu ikitubadilisha akili tukawa kama Wakenya, yani kwamba nini? Tuanze tu kusoma Kiingereza kuanzia la kwanza mpaka la saba. Haitachukua muda madarakani, itatoka. Ndio maana wanaweka hizi karudi baba mmoja kavimba wote mapaja kila siku. Ili nini? Wazidi kutawala. Umeona?
watu waendelee kuwa wajinga.
Ndio ilivyo. Okay, malizia muda wako.
Asante. Kwa hiyo nilichokuwa na shauri kulingana na uelewa kuwa mdogo, kampeni inatakiwa iwe kubwa. Nikirudi nyuma, kuna kipindi kile cha hawa wasanii wetu Uchwara walikuwa na gombania hizi tuzo hizi za Afrika. Kwa mfano alikuwa ni Alikiba na Wizkid. Tuliwashinda wa Nigeria kwenye kupiga kura, Alikiba kashinda ile tuzo, sio kwa sababu ya hivi hivi tu. Watu walihamasika, linki ikawa inatembea kila mahali, iwe ni WhatsApp, iwe ni Facebook, Instagram, wapi, Telegram, ambayo mpigia Alikiba kura. Sasa kama hii petition tutatumia nguvu hiyo hiyo, maana hii petition ni bora kuliko wasanii Uchwara, inaweza ikafanya kazi. Kama kuna mtu ana akaunti yake na watu 1000 wa Facebook au Instagram, kwa nini asikopi ile linki kwenye Amnesty International ipaste? Maana nilijaribu tu kuichukua ile linki nikapaste Facebook, inakuja hadi na ile picha yule askari yule anayeleta vurugu ambaye alikuwa anapiga watu. Kama watu hapa tupo wengi, iza waliopo nje ya nchi, waliopo ndani ya nchi ambao wanaweza wakatumia hiyo technique, wakopi ile linki iwe na be pasted kwenye mitandao kila siku, au tukaomba hizi media ambazo ni za kwetu, labda Wananchi Forum, kila siku ya Mungu anachukua ile, anaposti ile linki, anahamasisha watu wapige kura. Nafikiri itakuwa ni haraka zaidi watu kusaini, wanaweza kawa hata milioni 10 na kuendelea. Kingine nilikuwa na shauri kwenye upande wa bango, tumesema tarehe 9 tunatoka na mabango, siku zimebaki chache. Nilikuwa natamani kwa sababu Kiingereza kinatusumbua, hata hicho Kiswahili vitu vya kuandika vijulikani, vinajulikana lakini tunaweza tukakoroga. Kungewekwa mkeka wa mapema, aidha labda ni maneno ujumbe za Kiingereza na jumbe 10 za Kiswahili. Naambia sasa mtu anayetaka kuandika bango akopi zile jumbe moja wapo ajiandae nazo. Wengine ambao kama
Ni kweli. We unatumia TikTok, andika humo jumbe sasa. Ukiwa unakuja hapa, tunawaambia watu wanakuja kuchukua hapo kwako ili upate na followers.
Amin. Asante. Kwa hiyo auti na zile jumbe ambazo tutakubaliana nazo, wengine ndo watabeba yale mabango ya ndugu zao yenye picha ya ndugu zao. Ndo hilo.
Walio na majeneza.
Ni kweli. Kumalizia kabisa hapo kaka Sama, nilikuwa naomba kwa sasa hivi hapa TikTok vita ni vikubwa mno. Naomba hivi namna tunavyozidi kuwekeza huku TikTok na mitandao mingine hivyo hivyo tuendelee kuwekeza. Naona madini mengi yanaongelewa sana hapa, kaka Sama anaongea mambo mengi sana ambayo yanahamasisha watu kuandamana.
Wewe mimi ni lakini kule ngoja bado nifungue mpya. Maana kule huko kwenye ma Facebook, huko kwenye ma Instagram, huko mambo ya mafamilia familia yanakuwa mengi, sipendi.
Wewe kaka Abili anaongea, umeona kaka Kaka Abili anaongea vitu vya maana, ila ukitoka nje huko Facebook huko Instagram tumewachia tu sijui kina Mange Kimambi sijui Wananchi Forum ndo watoe zile text, lakini ule ujumbe wa moja kwa moja sauti yako au sauti ya kaka Abili huko nje bado haiendi sana. Na sasa hivi hapa TikTok wameshaanza ujinga wao, unaweza ukaposti rekodi ya kaka Abili, akitokea tu mtu mmoja akiripoti kwa sijui inahamasisha nini, unashangaa video inaondolewa, au mtu akaunti yako imeripotiwa kidogo na shangaa inaondolewa. Yaani TikTok na wenyewe wameshakuwa wajinga sasa hivi. Vitu vya kipuuzi,
TikTok ni wapumbavu sana kwenye hilo. Hapo mimi ndo nimewadharau TikTok. Afadhali wangekuwaga zile zile, afadhali hata wangekuwaga wanazisikiliza na wenyewe wanazitranslate kuliko kuyategemea maroboti.
yaani vitu vya ndio hapo vitu vya kipuuzi wanaruhusu. Yaani mambo ya kishoga shoga nakuta wanaruhusu, ila hii kitu kikihamasisha mabadiliko
Sasa yale si hayaripotiwi, mtu anakuwa na hamu atazame.
yaani wanauzi, yaani wanauzi kaka Sama watu.
Watu wenye hata mimi mwenyewe nataka nifungue tena nani Instagram nyingine ya kuona post haya ma taarifa ya na Instagram huwa wanaripoti.
Hata kama wanaripoti lakini ni kwa uchache, yani ni vigumu sana mpaka kitu kushushwa au kuondolewa. Hata Facebook mpaka video ukute imeondolewa ni
Mumu mimi nimeona kwa mfano mimi wamenifungia akaunti zangu kwa ajili hiyo. Siku hizi sasa sina hata hii niliyofungua, umeona sijawahi kuposti kitu. Sababu nikiposti kitu wanapata sababu. Umeona, ndio maana unaona hiyo wameshindwa kuifunga sasa hizi kwa sababu wakija pale hamna kitu, wataripoti nini? Kuna hamna picha. Umeona?
Yaani mwenyewe niliposti video 3 leo, yaani hata zina uhatarishi wowote, wameziondoa tu kisa eti mtu ameripoti sijui inahamasisha maandamano, sijui inahamasisha sijui siasa nini hapo.
Na mimi ndo anafanya hivyo hivyo. Peleka Instagram tu basi.
Kwa hiyo sasa naomba hata na ambao tuko hapa na ambao mna akaunti huko kwingine, hiyo ni jukumu la kila mtu nani, liwe ni jukumu la kila mtu. Kinachoongelewa live unakuta asubuhi, mchana, usiku zipo zinaongelewa. Chukua hata kapande ka moja ambako kana
Hapo huyo hapo ameandika anasema na Instagram nao wanafuta. Yaani
chukua hata kapande ambako umeona kanashawishi watu, nenda kakaposti kule Facebook kila siku. Hata mtu akizurura huko anakutana na ujumbe wa Abili wa Kaka Sama na mtu yote ambaye ametoa mawazo mazuri,
ila saa hizi jumbe za Abili ni nyingi nazikutana nazo nyingi.
ila bado nguvu inakuwa ni ndogo. Yani nguvu ni ndogo sana kulinganisha na huko TikTok. Tujiongeze, natamani sana tujiongeze kote kote kule, nani wastawale tu hao watu wengine ambao wameshazoeleka.
Lakini hata hivyo hata walipoti vipi, sumu kubwa tunaipata hapa kwenye live. Hapa ndio sumu kubwa. Kwa mfano kama jana wametazama watu 10,000. Kwa mfano hapa nilivyofunga live walikuwa watu 35,000 kwangu tu waliokuwa wameview, watu 35,000. Sasa watu 35,000 kwa hesabu za haraka haraka, kila mmoja akiwataarifu watu 10, unajua ni wangapi walikuwa wamepata habari? Wengi. Unanielewa?
Ni wengi sana.
Wengi sana. La kuta hata nusu nchi, umeona? Wengi.
Ni kweli kaka Sama, ya kwangu ni hayo tu.
Umeona?
Kwa hiyo vinavyoongelewa huku basi tujitahidi pia tu tunavipush, tusiachie mtu mmoja mmoja apeleke huko nje, sijui Nuruvasi tu peke yake, hapana. Kama unaona inawezekana, na wewe chukua kakipande kako, nenda kule Facebook, nenda wapi, ili na wenyewe tu pressurize kule, tu paralyze huko. Ya kwangu ni hayo tu kaka Sama, nashukuru sana.
Huyu hapa anasema Instagram ni ngumu sana kufunga tena kama wewe kaka Sama Unafungua bezi kubwa sana ya watu watakufollow. Nitajaribu kufanya hivyo. Ninayo Instagram, lakini labda nitaenda kuifutilia futilia mbali makorokoro walioko kule.
Ndio.
Alafu nayo.
Nani, asante sana kaka Sama, ni hayo tu.
Okay. Okay jamani, nani Tanzania ingia, afu atasoma maombi huyo, alafu na ustazi mmoja atapanda ili tufunge kwa maombi. Yaani jamani, tuenda kabisa tuiombee nchi yetu kabisa safari hii. La, kwa haya mambo yanayoendelea kwa kweli inasikitisha sana. Alafu mnawaona serikali walivyo na viburi, alafu wana waongo, wanatumia vitabu vya dini alafu ni maongo. Mpaka rais mwenyewe ni muongo. Eti kuna sehemu anasema eti huyo eti ule Mkenya amezidisha chumvi, eti hawajafa watu wengi, eti watu sijui watu 20 sijui, nimesoma clip moja. Yaani mama saizi anahangaika hangaika tu, hawezi ajui hata aongee nini. Watu 20, watu wamekufa 10,000 karibu Tanzania. Wapo Gen Z, wapo kama wamejaa. Alisema ataweka kwenye live kwenye nani yake, kwa sababu hapa ametoka ghafla, tukanipigia simu, nimepigiwa simu ghafla hapa, nita drive kama saa moja dakika kama 50 kwenda na kurudi. Sasa huwezi kujua mambo ya magari, unaweza kutakafika kule kapata dharura, kwa sababu kwa muda ambao tumemsubiri na haonekani hewani, kwa hiyo haina haja, bora tufunge. Ila kesho nilikuwa nataka tufungue mapema, sababu ni Jumapili. Sasa tukafungua mapema hata kwenye saa 11 hivi, ili tumpe muda mwingi wa kuongea. Kwa hiyo inaitwa, umesema inaitwa Abil and Kabil zero ngapi? 300. Hiyo hapo unaacha space au mbona sioni? Hamna space. Lakini nikiandika inakuja ile ile ya kwake ya origin. Ah, hiyo unaosema ni Instagram. Kumbe ni Instagram. Ah, nidhani labda TikTok. Ah, basi kama ni Instagram mmetisha, kule ndo panatakiwa. Okay basi, kwa hiyo okay basi akitoka huyo basi kaa hapo hapo. Akitoka huyo Marangu ndo amesema na ataomba Kikristo afu utamaliza wewe. Watakufollow. Jamani mfollow. Mbona huyo mchungaji kateremka tena? Au bando limeisha? Maana amekaa muda mrefu. Da, inawezekana bando limekata masaa. Bidi kesho. Mimi nataka nitaenda kutafuta saizi. Hebu andike mchungaji mwingine hapo chini ambaye anaweza kaomba maombi ya Kikristo, alafu Tanzania Gen Z atamaliza. Andika comment hapo. Maana andike comment anayetaka kuomba maombi ya Kikristo tunataka tufunge. Andike comment. Ah, naona kaja tena. Okay.
Wametumia milioni 200. Mama ametumia milioni 200 kwa ajili ya kula mayai tu. Hatujaja cabbage, hatujaja biringanya, sijui linaliwa la kutoka nchi gani. Hapo hatujajua vitunguu, hapo ni milioni 200 ni mayai tu. Hatujajua mafuta yanayokaangia hayo mayai. Kudadadeki. Hey, kazi ipo. Ndio maana mimi nikija na sera CCM mmetoka, Mlioenda kwa Nabii Tito saizi rudini.
Lakini Sama hayo mayai.
Mlikuwa 3,000 hapa, mmebaki 2,800. Rudini. Nabii Tito anafundisha uhanisi. Rudini msikilize mayai anayokula rais wa nchi. Anakula mayai ya samaki. Samaki tena anamteua mle ziwani aliye zeruzeru.
Inacheka tena kwa mashine.
Siachi kucheka kwa mashine. Umeona? Sikilizeni, sikilizeni. Anakula mayai ya samaki, bado anapiga simu, nitafutie mayai ya samaki aliye zeruzeru.
Kaka Sama, kuna mtu ka comment hapa kaamua kumla Manara. Kuna mtu ka comment kasema kaamua kumla Manara.
Unaona? Sasa wewe mwenzangu mimi ambaye unatoka hapa umetunisha misuli yako na makazi yako ya kuuza masumu ya panya, alafu unakuja hapa nyie mliofungua kabunge eti ka kutetea, mna ubavu wa kutetea. Yaani kwenye hili bunge ni zaidi ya elimu, hamwezi kushindana hoja za hapa. Hapa watu wanakuja kwa fakti, wanaenda Google mayai yanayokula rais, watu wameenda Google maji yanayokunywa rais. Sasa tutatafuta mpaka vitunguu. Abiri lete vitu, yuko njiani tu saizi, kulikuwa kuna kazarura kidogo, ana ka meeting kidogo, lakini atapanda. Umeona mayai ya hatari sana. Labda alikuwa nani anachangia, atakaye kuja kuchangia jazia na mayai ya zeruzeru, jazieni na mayai ya zeruzeru.
Kaka Sama, watu wameomba ubadilishe hiyo profile itashusha live.
Yaani saizi
Inashusha vipi sasa? Kuna nini tatizo?
Hata sijui, comment nyingi muda mrefu sana.
Yaani au kwa mtu kwenye macho ya kung'ang'aa ndo kanawachanganya.
Wamesema umejiteka.
Wewe nirudishe bendera yetu ya nchi.
Wamesema umejiteka. Comment wanakwambia umejiteka.
Hii si nyimbo ya nani? Hiyo ni ile nyimbo ya 20%.
Okay, asante sana. Okay, niendelee ili nimalizie haraka.
Sasa tunaendelea. Sasa Morogoro peke yake kule kuna vitu mbalimbali ambavyo serikali ingekuwa inawekeza kila mwaka kwa vijana tu. Mfano kuna masuala ya kilimo, utalii, mifugo na kadhalika. Vijana tu wangekuwa wanatafutwa wachache, wangepewa hata 6% tu ya ile pesa, ni takribani milioni 85 kwa vijana, hata wangekuwepo pale 100 ama wangekuwepo 50 ambao wangepewa hiyo fursa kufungua viwanda ambavyo vingekuwa vina impact jamii ambayo inawazunguka. Tukienda Arusha, Arusha wangepewa hata 6.8% ya ile pesa, inakuja milioni 90, ambao vijana wengi pale pia kule kuna utalii, kuna ufundi, kuna biashara mbalimbali. Vijana wachache wangekuwa wanachaguliwa kila mwaka, wangepewa hizo pesa na wangeweza kufungua viwanda ambavyo vingekuwa vinasaidia jamii, lakini pia maisha yao. Twende Kilimanjaro. Kilimanjaro tungepewa tu pesa 5.3%, milioni 70 pale vijana wengi wangepewa pia fursa katika masuala ya kuendeleza utalii wa ndani, kilimo cha kahawa, lakini pia ufugaji. Hapa ninapita haraka haraka kwa sababu tuokoe muda. Manyara, sekta za mifugo, mazao, lakini pia kule kuna utalii. Watu wangepewa kule mtaji hata wa 3% tu ya ile pesa, milioni 50, ingefunguliwa miradi kama ya viwanda vya nyama, maziwa, lakini pia mazao na utalii. Umeona? Tukienda Tanga, Tanga kuna kilimo cha chai, lakini pia kuna ile mimea ile inaitwa saiso, katani bila shaka, lakini pia kuna biashara ndogo ndogo za wajasiriamali, nao wangepewa hata 5% tu ya pesa ile 5.3, milioni 70. Vijana wangekuwa wanafungua kazi ambazo jamii zinapata effect pale, zinanufaika. Tukienda Dodoma kule wangepewa hata 5.7%, milioni 75, vijana wangefungua kampuni mbalimbali za kuuza hata tuseme kufungua visima vya maji, yani kampuni za maji, kampuni za usafirishaji. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yangeweza kufanyika hapo Dodoma. Na hapa ndugu zangu, kumbukeni ninazungumzia ile hela ya maji pamoja na bajeti isiyojulikana milioni 900 tu, yani ni bilioni 1.3. Ingekuwa serikali inawekeza hiyo pesa kwa vijana wake. Singida kule kuna alizeti ya kutosha, lakini pia kuna masuala ya ufugaji. Je, wangepewa vijana tu wachache wafungue hata kampuni, wapewe hata 4.2% ya ile pesa ya bajeti ya mwaka Ikulu pale, ile kipengele A na B, wangepewa hata milioni 55 pale, wangefungua kampuni zinazohusika kwenye masuala ya mafuta. Mafuta yangekuwa bei rahisi sana ukizunguka mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Tukienda Tabora. Tabora kule kuna asili nzuri sana na nyuki wengi wanapatikana kule. Je, wangepewa vijana pesa hata 5% kamili, milioni 65, kule vijana wangekuwa wanalima hata tumbaku hizi, asali, lakini pia ufugaji. Vijana pale wachache wangekuwa wanapewa hizo pesa, basi ajira zinapatikana katika jamii. Shinyanga, ufugaji, biashara, pamba, 4.2%, milioni 55, vijana wangefunguliwa ajira pale, basi maisha kila mwaka vijana husika wanapewa hizo pesa. Tanzania yetu hii isingekuwa kwa staili hii hapa tunazungumza leo hii. Tukienda Simiyu kuna pamba, kuna ufugaji, 3.8%, milioni 50. Ukienda Mwanza, Mwanza kuna uvuvi, kuna biashara, wapewe vijana hata 6.8%, milioni 90. Vijana wangefungua kule kampuni za samaki, kampuni za kukausha ama usindikaji wa wanyama ambao wanawavua huko baharini. Tukienda Geita, kilimo kule kuna kilimo, kuna madini. Cooperative companies zingekuwa zinatafutwa, zinapewa pesa hata 5% tu ya ile pesa, milioni 70, 5.3%. Vijana wengi kule wangepata ajira kwa ajili ya hizi mining company ndogo ndogo. Na hiyo tunazungumza kila mwaka, serikali inatoa tu kabajeti kadogo sana, micro budget, kutoka ile gharama ambazo ni za kitoto sana. Tunanunua maji nje ya nchi. Utazama Tanzania hapa Mungu ametunyima vyanzo vya maji, ametunyima vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikafanyika hapa hapa Tanzania. Mara, uvuvi, kilimo, vijana wangepewa pesa hata 4.6%, milioni 60. Vijana wengi kule wangekuwa wameanzisha makampuni makubwa sana kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Tukienda huko Mbeya, Mbeya ndo usiseme, kuna vilimo vya aina nyingi sana Mbeya. Kuna vilimo vya migomba, kahawa, chai, viazi na kadhalika. Vijana wangepewa tu 6.8%, milioni 90. Vijana wachache wangekuwa wanaendeleza hizo kampuni, zinaleta manufaa kwa jamii. Songwe, kilimo cha tumbaku, lakini pia kilimo cha mahindi. Vijana tu wangetafuta, wangepewa asilimia 3.4, milioni 45, wanatafutwa vijana wachache, wangekuwa wanafungua ajira kwa ajili ya jamii ambazo zinazungukwa. Rukwa, ufugaji na mazao. Hizi ni tafiti tu za haraka haraka ambazo alivyoongea tu Habil, nimeamua kuingia mtandaoni na kuangalia kila mkoa unakuwa na sifa gani. Mazao na ufugaji asilimia 3.8, milioni 50, jana kule wangepata ajira. Ruvuma, kahawa, kilimo asilimia 4.6 kule milioni 60, vijana wangekuwa wanakula matunda ya nani ya nchi. Iringa kuna masuala ya maziwa, miti ya mbao, chai, lakini pia kuna masuala pia ya utalii Iringa kule, vijana wangekuwa wanapewa hata asilimia 4 tu ya pesa.
Asante kaka Ratozi, dakika 2 zimeisha. Asante sana, naelezea vizuri zaidi na zaidi. Tunaelekea sisi kaka Siasa, karibu.
Oh, asante asante. Mimi cha kwanza tu nipende tu kusema hata hiyo milioni 400, I mean 400 ya mayai hiyo, 200 ya mayai iliyosemwa, inawezekana hapo bado kuna hela ambayo ni zaidi hata ya hiyo milioni 200 ya mayai ambayo imewekwa, kwa sababu wewe fikiria tu, hiyo ni hiyo ambayo imeandikwa, yaani hiyo sijui ni bwana Gerson, sijui bwana nani anaitwa, ambayo ameandika yeye kwenye kitabu. Kabla hajaandika yeye kwenye kitabu ni kiasi gani? Fikiria tu ili wazo kwamba ujue hiyo sosi ya mayai inatoka wapi, hiyo chanzo ya mayai inatoka sehemu gani, ujue quality ya hiyo mayai inatoka wapi, ujue quantity wamechukua kiasi gani, hiyo mayai imetoka wapi. Vile vile hapo kuna shipping cost, ujue kwamba hiyo mayai imesafirishwa kwa kiasi gani. Yaani hiyo ni bei ambayo hujajua hiyo mayai imesafirishwa kiasi gani mpaka hapo. Ufikirie pia market demand, kwamba wakati wananunua hayo mayai yalikuwa bei gani sokoni, kulikuwa na ushindani gani kwenye soko. Fikiria vitu kama hivyo. Vile vile fikiria location ambayo hiyo mayai imechukuliwa sehemu gani. Kwa hiyo hizo bei tunazoambiwa ni hizo bei ambazo wenyewe wameandika baada ya kuiba, wakaona sasa hiyo ndo bei ya mayai inafaa kuwa hapa. Ndugu zangu wa Tanzania, hiki kituonyeshe tu ni kiwango kiasi gani ambacho sisi wa Tanzania tunaibiwa. Yaani huu msumari uwe ni msumari ambao utatupa sumu, utatupa machungu ya kuweza kujua sisi wa Tanzania tunaibiwa kiasi gani. Fikiria tu hiyo ni Ikulu, bajeti ya Ikulu ni kiasi gani? Sasa swali la kujiuliza ni je, hivi unafikiri hata hizi kodi unazotoa wewe zinazoenda sijui TRA wanazokusanya, sijui halmashauri zinazokusanya, zinaenda wapi? Unafikiri je, hizi kodi ni kweli zinaenda serikalini? Hapana. Hizi kodi tunakusanya tunampa Samia na genge lake wanachukua. Hizi TRA sijui ni nini, sijui halmashauri, ni upuuzi mtupu. Hakuna kitu chochote kinachofanyika. Na ukitaka kujua kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinachofanyika, jiulize, miaka na miaka wewe umezaliwa unakuta kodi zinakusanywa. Choo tu ya stendi yoyote ya serikali ya mabasi hakuna choo pale, ni choo chafu, ni choo mbovu. Choo tu ya hospitali ambayo miaka na miaka inaingiza pesa haijawahi kufanyiwa marekebisho. Kama unabisha, nenda kwenye choo yoyote ya serikali saizi, shuhudia. Maana yake ni kwamba hizi kodi tunazotoa sisi haziendi kwenye mifuko ya serikali, inaenda kwenye mifuko ya hawa maharamia, ndio wenyewe wanachagua wafanyie nini. Ndio maana unaambiwa shilingi kadhaa zinachukuliwa kwa ajili ya kununuliwa vitu fulani katika Ikulu. Kwa hiyo hii tu ni wake up call. Hii ni kengele ya kuweza kutuamsha sisi vijana wa Kitanzania tuwe na uchungu wa kuweza kuangalia namna gani rasilimali zetu ambavyo zinaweza kuibiwa. Fikiria tu hicho kitu. Kama hatuwezi kupata uchungu namna gani rasilimali zetu zinaweza kuibiwa na sisi kwetu watu kuweza kufanya watu wa chini, hatuwezi kukomboa hili taifa. Lazima kila mtu aweze kupata uchungu. Wale majaji mnaonisikiliza, mahakimu mnaonisikiliza, lazima mnapofika mtende haki. Taifa letu linaibiwa, linaibiwa jamani. Mahakimu na majaji mnaonisikiliza, lazima tutende haki ili tuhakikishe kwamba tunaweka taifa ambalo liko katika standard nzuri. Vijana wenzangu nawaambia, Disemba 9 ni siku ya kwenda kulikomboa taifa letu. Tuhakikishe kwamba tunaondoa huu mzizi. Leo nilikuwa napitia hata hizi kesi jamani, kesi zipo nyingi mpaka unaweza ukachanganyikiwa. Nilikuwa kwenye website hii naangalia, kuna zaidi ya pending case kama 11 bado zipo ambazo tunasubiri sisi kutoa pesa zetu kwenda mifukoni mwa hawa maharamia. Sasa jiulize, huyu Mwigulu ambaye anasema, kumbuka huyu Mwigulu pia yuko kwenye kundi hili la wezi. Hawezi akaja na kitu chochote kipya. Mwigulu hawezi kuja na kitu chochote kipya kutuambia sisi Watanzania kwamba tufanye hivi, kwa sababu yeye ni haramu. Pili ni mharamia. Tatu yuko hapo kiharamu. Nne ni mwizi. Sasa unafikiri atakuja kwa kauli gani? Hakuna kiongozi yoyote ambaye ni haramia na mwizi atakuja kutuambia sisi kitu ambacho kitakuja kubadilisha maisha yetu. Ni kwamba hawa watu hawana nia njema ya kuweza kubadilisha maisha yetu. Hakuna. Hawa wote ni wezi walioko serikalini. Sasa nini tufanye jamani? Kitu cha kufanya kuanzia saa hizi, nasisitiza tena, tuendelee kufanya uhamasishaji mkubwa zaidi ili tarehe 9 Disemba kila Mtanzania unayenisikiliza, hata wewe jaji unayenisikiliza, unayetoa maamuzi ya kuweza kuwafunga watu ambao hawana hatia, na wewe unashiriki katika huo uovu, na wewe lazima uweze kutuunga mkono, kwa sababu na wewe pia hauko huru, unatoa maamuzi kulingana na haramu Samia Suluhu anachokuambia kwamba ufanye hivi. Unaona hata majaji wanavyotoa hukumu, wanatoa hukumu kwa kufata Samia ameamkaje, Samia ana mudi gani, Samia anasema nini kuhusiana na hii kesi, Abdullah anasema nini kuhusiana na hii kesi, Mwigulu anasema nini kuhusiana na hii kesi, lakini hatoi maamuzi ambayo kwamba ni maamuzi ya kufata katiba ya nchi inasema hivi, miongozo ya nchi inasema hivi, na sheria zinasema hivi. Wanafanya kwa kufata kile ambacho wanachopenda. Sasa ili tuondokane na huo, ili majaji wetu wawe huru, ili majaji wetu yes, waweze kufuata sheria.
Kaka siasa unamalizia.
Jamani wa Tanzania, tarehe 9 Disemba lazima wote tuamke tuweze kudai mabadiliko ya kweli ili tuweze kuirudisha nchi yetu katika misingi ambayo iko mizuri kwa ajili ya taifa letu. Watanzania, haki hailetwi kwenye kisinia, haki inapiganiwa, haki inatafutwa. Asante, naomba niachie watu wengine.
Asante sana jamani, twendeni na muda, watu wako wengi. Kaka bunge dogo linatusubiri. Ninaomba bunge dogo unimkaribishe Habi dakika 2, naomba utumie dakika 2 vizuri tuingie kwenye bunge dogo. Kaka Habi karibu, si kaka, karibu.
Asante sana. Okay. Kwanza nina furaha sana tumehamasishana na vijana tumeitika kwa wingi sana na ni jambo jema na la kumshukuru Mungu. Sasa ningependa kwanza moja kwa moja kwanza nihusie na uhakika kuna vijana wengine pia hapa wananisikia. Kuna wale vijana ambao tayari labda kwenye nyumbani kwao labda wazazi wao na nini tayari wapo, ningesema ni stable families, yani ambao kidogo wanajiweza. Sasa wale wana tabia ya kudemotivate watu, yani kuwashusha watu morali na kuambia wewe kwa nini unafuatilia hayo mambo, au kwa nini unataka sijui kuandamana, wewe si kila kitu kipo, sijui unaweza ukaenda hospitali, unaweza shule unaenda na nini. Nataka nikwambie kitu kwamba sehemu uliopo sio kwamba umeshafika, na inabidi watu tuache kuwa wabinafsi. Hili taifa ni la kwetu sote, na likianguka au niseme kama tupo kwenye meli, likianguka tunaanguka wote. Kwa hiyo inabidi tulipambanie wote bila kujali daraja mtu alilopo wala nafasi mtu aliopo. Hakuna aliye salama, uwe kwenye kitengo sio kwenye kitengo, hakuna aliye salama. Sasa basi, kuna watu wengi, nasema hivi kwa sababu kwa mfano nilipata fursa ya kwenda sehemu Songe kijijini. Watu wana maisha magumu sana, na unakuta kwenye nyumba mtu chakula anakula kiporo cha ugali. Sehemu ile hicho kijijini hapo wanasubiria madawa yaje kwa wiki kwa mgao, hata daktari anakuja mara moja kwa wiki. Hayo mambo sio mazuri na yanakatisha tamaa sana, wakati watu wapo wanaharibu pesa ambazo zingesaidia zingesaidia watu vijijini kule. Na mara nyingi sehemu kama hizo ndo unakuta wana rasilimali nyingi. Kwa mfano kama alivyokuwa anasema msemaji aliyopita hapa, katika kesi mojawapo ambayo tayari mpaka tunavyoongea mwaka huu serikali imeshalipia pesa, kwa sababu mnamo Julai mwaka 2023 hiyo organization ya ICSID iliamua kwamba Tanzania ilikiuka mkataba wa uwekezaji kati ya Uingereza na Tanzania katika hatua yake ya kutaifisha mradi wa Ntaka Hill, mradi wa uchimbaji wa niko ulioko kusini mashariki mwa Tanzania Nachingwea Lindi kule. Sasa mahakama iliamua serikali ya Tanzania iwalipe fidia kampuni hizi mbili, Ntaka Nickel Holdings na Nachingwea ya UK, kiasi cha US dola 109.5 milioni kama fidia kwa sababu ya uharibifu na hasara waliosababishiwa na serikali ya Tanzania. Hata hivyo
Tunahitaji nguvu kwenye bunge letu.
Tunacheka kwa mashine, tuna furahi zetu. Karibu mchangiaji mwingine, ujikite kwenye ile hapa. Ah, kweli okay, sorry. Nimeletewa taarifa kutoka kwa Abil sasa hivi ndani ya dakika 2. Anasema mlioweka hela bank, kazitoeni pesa, karibuni watafunga kila kitu. Mlioweka pesa benki, nendeni mkatoe pesa zenu benki, watafunga kila kitu, watafunga kila kitu. Hii ni taarifa imekuja sasa hivi, na taarifa nadhani mmeziona. Nchi imeshaishiwa pesa, ndio maana Mwigulu Nchemba amesema hakuna sherehe tena. Ile ni uongo, ni kuparalyze. Ile ni uongo, hawana hela. Hii ni taarifa ya kweli. BOT, katoeni pesa vijana. Ni taarifa ya kweli. Labda niisome kwa mujibu wa yeye. Maana nikisema hivi na mimi nachekesha, mkasema labda hii jamaa linasema uongo. Inasema hivi: Blaza Sama sisitiza Watanzania watoe pesa zao na wafunge account na wafunge account kwa sababu BOT karibuni tunafunga kila kitu. Kazi kwenu. Moderator, unaweza ukaendelea. Mimi niliomba dakika zangu hizo chache. Moderator, unaweza ukaendelea. Mimi huku neti yangu sio nzuri, ila moderator
Aya basi ubonyeze bonyeze huku turudi juu, mwanga unatuumiza macho na pia comment hazisomeki.
nimebonyeza, najua hata mimi naliona linatesa kweli kweli.
Jamani, naombeni mkitaka kupanda hapa juu tap tap hapo chini makopa mekundu. Mimi mtu ambaye atumi makopa mekundu atap tap simpandishi hata ukinililia na machozi ya damu. Kwa hiyo kuzuia tunalia hapa. Tap tap jamani, makopa mekundu. Hii linki hapo chini imetupa warning iondoke. Ikiondoka mimi ndo napandisha watu. Naenda kwenye bunge dogo. Yaani hapa mpaka linki itoke ndo tunapandisha watu. Bunge dogo tuendelee. Watu wawili kwako.
Okay, nani anataka kuchangia hapa tafadhali? Tuokoe muda, tuokoe muda, tuokoe muda.
Kwangu mpaka hii linki itoke hapa.
Nani? Wilson, ongeza sauti kidogo brother. Karibu sana. Nafikiri unajua tunachokiongelea ni nini.
Nimejua, nimesikia vizuri. Hatuwezi sikiliza mpaka ile nchi turudishe hii nchi vizuri, kwa sababu hii Samia amechezea Tanzania sana.
Okay.
Yaani nadhani Tanzania ni yeye tu na hao watu wake wako ofisi wake anajifanya hatujui kila kitu anafanya. Na tuchungeni sana kwa sababu Tanzania wao polisi ni wakora sana, wakora. Ataenda kushikashika watu wengine hapo tukienda maandamano atashika watu. Tuangalieni tu kabisa, kwa sababu ataenda kushika watu, ataenda kusema watu alikuwa anafanya nini, anafanya nini, anaenda kustaki mtu asiyekuwa na vitu vyovyote inaifanyika kwa ajili ya ukweli. Mimi naweza sema tu hivyo,
Shukrani. Mwingine jamani?
asiyekuwa na.
Okay, ukishachangia unashuka tu chini, hekima yako iamue tu vizuri. Jafet karibu. Guys, hapa tunapanda kuchangia, hatupandi hapa kwa ajili ya kunani, kwa ajili ya kufanya nini sijui. Naombeni watu 1300 mlioko hapa, naomba nisaidieni kufollow account ya nani? Ya Terry pamoja na RR. Naombeni msaidieni kufollow account. Ni account ambayo nazihitaji kaka Nuru ishi bila okay. Jamani changieni. Kama umpanda hapo juu hutaki kuona nani ku unmute ushuke tu basi.
Naomba kuchangia.
Okay.
Nani? Talita.
Taika, Taika.
Taika, okay Taika, ongeza sauti kidogo dada.
Okay. Kinachonisikitisha zaidi kwenye hii nchi yetu kwa sasa ni hali ambayo iko mahospitalini. Yaani ni hali mbaya, mbaya mno. Hasa kwa sisi ambao tuko mikoani. Jamani, kila kitu ni gharama. Wagonjwa wetu wengine wanafia mahospitalini kisa kukosa pesa.
Talika endelea.
Eh, nasikika?
Tunakusikia.
Ndiyo, ni hivyo. Yaani ni swala la hospitalini, dawa kupanda bei na vitu kama hivyo. Mi mwenyewe nilikuwa naumwa tuberculosis. Napata yani dawa kwa shida, nauguzwa kwa shida, nalala tu kitandani kama hivi. Maisha ni magumu kwa sababu ya huu uongozi wetu ambao upo sasa. Lakini mtu unafika unasikia kwamba oh, rais wako hanywi maji ya Tanzania, anaagiza nje ya nchi. Hicho kitu kinaumiza sana, yani kinakatisha tamaa. Mi naomba kwa yoyote ambaye yani atakuwepo yuko sehemu yoyote atoke nje siku ya maandamano, kwa sababu ni maandamano ya amani, hakuna mtu atakaye kufa. Kwa hiyo Watanzania tusiogope, wote kwa ushirikiano tutoke nje kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ni hayo tu, naomba kuwasilisha.
Nashukuru sana Talika. Okay, shuka apande mwingine. Nani? Clever, kuna mtu alifungua mic nani? Talita.
Yani mimi hapa, mimi tu nilikuwa nataka kuchangia vitu viwili. Cha kwanza ni, leo Mwigulu ametangaza kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima.
Huu ni mkakati wa kutoa kwenye reli na kututoa kwenye focus, kwa sababu kama wangekuwa wanataka kufanya kitu, mi nafikiri wangeanza na kutuambia maiti ziko wapi, watu waende wakachukue ndugu zao. Lakini pia cha pili, kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anasita au anaogopa kutoka nje tarehe 9, nataka tu nikukumbushe kwamba kwa sasa hivi pale Ocean Road mashine za chemotherapy ni almost hakuna. Huduma ya chemotherapy kwa Tanzania imekuwa tatizo na tunazidi kupoteza wagonjwa wa kansa. Lakini pia wale ambao wanafanya dialysis, hospitali nyingi au vituo vingi vya dialysis kwa Tanzania vimekuwa vinaenda vikifungwa na hii huduma haiko tena kwenye bima. So wakati ukiwa unaogopa, jiulize bibi yako, shangazi yako, babu yako, baba yako, in case ikitokea amepata moja kati ya changamoto hizi mbili, unaweza kuafford kulipa dialysis laki, I think ni kama 300,000 mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki. Can you afford that? Which we cannot afford that. Huyu mama kwenye chupa moja ya maji anayokunywa, kwenye katoni moja anayokunywa, anakunywa dialysis ya mtu ya wiki nzima. So nataka tu kuwa encourage na kuwatia hasira na kuwatia hamasa ndugu zangu kwamba makanisa Ufufuo na Uzima kufunguliwa isitutoe kwenye reli. Wanajaribu tu kutupoteza, tutoke kuongea hayo mengine tuanze kuongea kanisa lilifunguliwa, lakini there is nothing that they've done that is like equal to zero.
Nasikika dogo kuhusu ili tumesikitika wa Ilala anafahamika mzungu. Sasa kwa miaka mingi kidogo
And tukumbuke tu kwamba okay,
Nani ambaye anaongea huyo?
nchi yetu imemisi viongozi waadilifu,
Nani Talita, ni wewe ndio una nani ambaye anaongea hapa juu?
Kubwa kubwa, bunge kubwa anaongea bunge.
hapana, sio mimi. I think kuna mtu mwingine anaongea, ngoja tu nimpishe.
No, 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 tunaenda kwa utaratibu.
kiongozi ambaye unadanganya taarifa zako na unaleta taarifa za uongo, manake
Nani ambaye anaongea?
Sio hapa kaka Nuruvazi, sio hapa, sio live.
wewe sio mwadilifu,
Wait, nani anaongea?
Ni kwako hapo ndo anaongea hapo kwako hapo.
Mbona sielewi?
Hebu chunguza vizuri kusije kwa kuna mamluki hapa kuja kutuvuruga.
Hebu mutini wote, mutini wote.
hafai kuwa kwenye ofisi za umma.
Hebu wewe ambaye unasema umma, hebu nyamaza kwanza. Au ni Edeni?
Ndugu zangu wa Tanzania, huu ni wakati sahihi wa kwenda kuwatoa au vibaka kwenye ofisi.
Kai. Moderator mshusha hawa watu hebu. Jesus.
Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, kupitia mabasi mabaka nyumba ya nyeusi anaagiza.
Ah, jamaa subirini kwanza. Nina kwa mara ya kwanza nataka mtu wa Instagram achangie. Habari? Hello, serious? Hello, mtu wa Instagram ametekwa nini? Habari?
Bunge dogo, mbona unatuaibisha hivi leo?
Tulia kwanza, sio kuaibisha. Unajua kuaibishwa wewe? Unajua hapa naongoza watu wangapi? Karibia watu 4,000. Tulia kwanza. Huyu mtu naona hayupo. So, it's not about kuaibishwa. Sasa unaaibishwa nini wakati unaona watu mnatafuta means ya watu kuchangia? Okay, Ena karibu.
Jambo la kwanza na
Naomba wewe mtu kwenye Instagram naomba ushuke tafadhali. Naomba shuka tu kwa usalama wako. Endelea, endelea dada.
Salama kwema kaka.
Wewe muda wote mwanangu nakuita, muda wote nakuita uko usikii.
Halo?
Karibu tunakusikia.
Halo kaka.
Tunakusikia, tunakusikia, tunakusikia kaka.
Nakusikia ndio.
Aya ongea basi, tunakusikia mada, changia na wewe basi.
Nimeweza.
Nuru, kama kuna mtu kama mtu akuelewi mtandao wake unasumbua unamshusha.
Nani, ngoja kwanza. Sasa siwezi kumshusha mtu huku nani Instagram ndo siwezi sasa, sijui namshushaje. Hiyo ndo tatizo. Remove from live. Yes.
Salama vipi hapo kaka?
Sio nimefanikiwa. Kaka shuka tu ndugu yangu. Shuka, internet yako ni mbovu. Internet yangu iko vizuri sana. Okay, ngoja niendelee na mtu wa nani wa nani wa TikTok. Bunge kubwa, naomba endelea na mtu huko, endelea na mtu huko wakati naendelea kuwapanga hawa watu huko.
Asante. Tuendelee. Atozi, karibu.
Asante sana. Ninashukuru sana ndugu zangu kwa hii nafasi, lakini pia ninaendelea kuwasisitiza mnisamehe sana kwa sababu kila siku ninakuja na sauti tofauti. Lengo kubwa ni kuhakikisha ya kwamba ile tarehe tunafika kwa wingi. Sasa moja kwa moja nilikuwa nataka nirejee kwa mada ambayo kaka Habil alikuwa ametuachia hapa, hususani kwenye mada ya bajeti ya taifa. Na bajeti hii ya taifa ilikuwepo ni katika kipengele cha bajeti ya Ikulu 2024 2025. Kama nilikuwa nikimsikia vizuri kaka Habil alitaja ya kwamba bajeti ya Ikulu 2024 2025 ilikopo ni bilioni 33 milioni 544 laki 557. Sasa katika hiyo bajeti alielezea vipengele viwili tu ambavyo baada ya hapo alikuwa ameshushwa katika live. Kipengele cha kwanza katika matumizi ya hiyo bajeti bilioni 33 na pointi zake, alitaja kipengele cha maji ambayo bajeti ilikupo ni milioni 415, lakini pia aligusia kwenye swala la vitu na kadhalika ilikopo ni milioni 900. Sasa nataka tuchukulie hivi vipengele viwili tu, milioni 400 na milioni 900, yani ni bilioni kasoro milioni 100. Sasa ndugu zangu, nikitaka niwaoneshe ya kwamba serikali yetu ina uwezo mkubwa wa kutusaidia sisi kama vijana wajenzi wa taifa, basi tuanze kuchukua hizi hesabu. Ukichukua milioni 900 lakini pia ukijumlisha na milioni 415 hizi peke yake tu, achana na hizi bilioni 33, tunaongelea milioni 900 jumlisha na milioni 415, hesabu yake unakuja kupata bilioni 1 milioni 315, ambazo hizi sasa ndo nataka tuzizungumzie kuonesha ya kwamba serikali yetu ingeamua kuelekeza nguvu zake katika kusaidia vijana wake, basi taifa la leo tungekuwepo tuko mbali sana. Sasa ndugu zangu, hii pesa ambayo ninahitaja hapa kwa mwaka tu peke yake, serikali ingeamua kuwekeza hizi pesa na nguvu hizi kwa kila vijana mikoa tofauti tofauti, nchi yetu ingekuwa mbali sana. Sasa katika hii bajeti ya bilioni 1 milioni 315, kila mkoa serikali ingetazama kwamba kuna nguvu gani au kuna vitu gani vinapatikana ili iende kupeleka ajira katika mikoa hiyo. Tuanze na Dar es Salaam. Katika sehemu ya pesa hiyo, tukichukua asilimia 9.1 tu ya hiyo pesa tunapata milioni 120, ambayo katika mkoa wa Dar es Salaam ni maarufu zaidi katika biashara mbalimbali ambazo vijana wangekuwa wanakusanya tu. Mfano kwa Dar es Salaam vijana 240 wakapewa mtaji wa milioni 120, wangeweza kufungua kampuni ambazo zingekuwa zinajihusisha mfano na tech, masuala ya teknolojia, biashara ndogo ndogo na mafunzo ya digital skills. Tukienda Pwani, Pwani kuna sekta za uvuvi, ufugaji, lakini pia viwanda vidogo vidogo kama vya samaki. Serikali ilikuwa ina uwezo wa kupeleka hata 4% ya hiyo pesa, hiyo bilioni 1. Kumbuka hapa tunazungumzia bilioni 1 peke yake, milioni 300. Katika hiyo
Atozi unatumia dakika 2 ujue, haraka haraka, wengine wachangie.
nipo ninafanya countdown hapa, kwa nitajitahidi zitumike hizo hizo mbili. Serikali ingepeleka karibu milioni 60 ambayo ni 4% ya hiyo pesa, vijana pale wangefunguliwa kiwanda. Yaani kila mwaka vijana kadhaa wanafunguliwa biashara ambazo zinaenda kuimpact na watu ambao wamekuwa wamezungukwa hapo. Tukienda mkoa wa Morogoro, Morogoro kunasifika kwa kilimo, usindikaji, lakini pia
Hebu ngoja kwanza tu confirm kitu. Jackie ngoja. Sama upo kweli? Kuna kitu ambacho nafikiri hakiko sawa hapa. Sama upo?
Nipo ila internet yangu haiko sawa.
Aha. Itabidi tunataka tu confirm.
Nipo ila internet haiko sawa. Yaani siwezi kupandisha mtu wala sioni watu ambao wako, yaani nawaona wale wale niliowapandisha mwanzo mimi.
I say that's problem.
Ila kuna taarifa, ila huyu mzungumzaji anaongea saizi anaongea madini mazuri, ila kuna taarifa ambayo amenitumia Abili. Akipata nafasi atapanda, lakini yuko kwenye pilika. Amenitumia tu taarifa ambayo niwasomee. Anasema ikulu ya mama huwa wanakula mayai ya samaki. Ikulu ya mama wanakula mayai ya samaki. Hayo mayai ni mayai ambayo yanauzwa bei ghali kuzidi mayai aina yoyote duniani. Pigieni mstari. Hayo mayai yana bei kubwa kuzidi aina yoyote unayosikia ya yai duniani. Hayo mayai ni mayai ya samaki ya jina lake mayai yao yanaitwa albino caviar. Nendeni Google muangalie hayo mayai yanaitwa albino caviar. Yaani yanaonekana ni mayai ya samaki zeruzeru aina ya caviar. Hayo yani ukila madaraka mpaka mayai zeruzeru. Nicheke kama Libaba Levo. Kudada deki.
Mayai ndo haya hapo.
Naendelea.
Haya mayai ndo haya hapo.
Mmeona hayo mayai hapo kwa Nurvas, hayo mayai ambayo tray moja sijui inauzwa, maana hapa ameandika mayai hayo kwa muda wa miezi 6 wanatumia milioni 200 mayai peke yake ya Ikulu hayo mayai tu hayo. Umeona, hii ni taarifa ambayo inasikitisha sana, na mayai haya mama huwa anayaagiza Dubai kwa muda wa miezi. Wasije moja kwa moja kwako, wapitie kwa Nurvas au wapitie kwangu kabla wajaja, sababu wengine wanaweza wakajifanya wamepigwa risasi, kumbe ni maaskari.
Ya So mtu yeyote ambaye anataka kuandika affidavit, yani kufanya kiapo kwa mahakama ya ICC, amtafute Nurvaz ama amtafute Sama, si nitafute mimi, alafu tutaona hawa kaka zetu watakushauri kupitia ile mahojiano yako wewe na Nurvaz, anaweza kukushauri kwamba bora ufanye ama usifanye. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani kuandika kiapo kwamba yuko na taarifa ambayo anaweza kuithibitisha, amtafute Nurvaz ama Sama, alafu wataona kama utashauriwa kama ufanye hivyo ama sio hivyo. Lakini kuhusu wale watu nilokutajia kaka Sama, tutazungumza wale watu Disemba wanatakiwa waondoke, kama Mungu atapenda hivyo tutajua vipi tufanye. Kwa hiyo hiyo tusiongee sana hapa. Asante.
Okay. Kuna mmoja aliuliza swali kwenye comment kwa sababu wanataka kuweka lockdown. Hii naye imekaaje? Wanasema eti kuanzia tarehe 8 wataweka lockdown. Unanisikia Abili?
Mimi nimepewa taarifa na mtu kidogo na muamini na namheshimu sana, ni mtu mzima na yuko kwa hizi mambo kwa muda mrefu sana. Ameniambia ako na habari inayoaminika kwamba hawa majamaa wanajaribu kuzima data na kufanya lockdown tarehe 6, kuanzia tarehe 6. Kwa hiyo hiyo jambo tunaifanyia kazi sana, na kuna jambo kwa leo si vizuri kulisema, tuliache mpaka kesho na kesho kutwa tuone kama limekamilika hivyo, alafu nitarudi kwenu kuambia. Lakini maoni yangu binafsi, siamini kama safari hii wataweza kufanya lockdown yeyote ama kumpiga mtu. Si kitu ambacho akili yangu ya kawaida inaweza kuamini kama wataweza kufanya, japokuwa kuna jambo hivi tunalifanya, lakini kwa leo bado halijakamilika. Kwa hiyo hatutoweza kulizungumza, tusubirie mpaka hivi Jumatatu itakuwa tuko na jambo ambayo inaaminika kabisa, ndo nitakuja nayo hapa. Kwa hiyo nawashauri sana msipoteze na musikuwe mnaingia joto kwa kuhofia lockdown, kwa sababu safari hii maandamano tunafanya, ikuwe isiwe tunafanya, mchana usiku tunafanya, bila ya kuchoka, bila ya woga, bila ya kitu yoyote kuturejesha nyuma.
Safi kabisa. Nadhani wanasikia. Jamani, maandamano yapo pale pale, iwe usiku iwe mchana.
Yoyote inavyokuwa, kwa mambo mazito na mabaya ile imetokezea, hakuna kitu wala nguvu yeyote inayoweza sasa kuzuia vijana tusiingie kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Jambo jingine, kuwadokeza tu, utakuwa na watu wazito na mliokuwa hamjawatarajia wako wamethibitisha kuyaunga mkono hayo maandamano. Yaani hata nikiwaambia mnaweza mkashangaa sana kama hata yeye huyo atatoka. Kwa hiyo hii jambo halikuwezi tena kuzuilika kwa nguvu ya kibinadamu. Haliwezekani tena. Hii imeshapita. Tusiingie joto kwamba wataweka lockdown ama hawatafunga maji ya kunywa. Hiyo isikuwe pointi ya muhimu. Tumeongea mambo makubwa kuliko kuzima mamaji na nini na lockdown. Hiyo isituumize kichwa sana. Tukue na kufocus kwa ile point ya muhimu na ya msingi. Okay.
Okay, kuna mwingine huyo na swali anasema ikitokea serikali ikatuma watu kwenda ICC kushawishi kesi isifunguliwe, hii na yenyewe ipo hii?
ICC imeweza kuishtaki nchi ambayo ina nguvu zaidi duniani na ikamwekea warrant kiongozi ambaye hata Wamarekani wanamtegemea, Bwana Benjamin Netanyahu. Kwa akili ya kawaida, singependa Watanzania tukuwe na tuna akili yetu tunaruhusu kuwaza masuala mepesi kama haya. Hii ni taasisi kubwa na yenye nguvu zaidi duniani na taasisi ambayo iko huru. Tanzania kupitia Samia Suluhu Hassan hana ushawishi yoyote ya kidunia. Atawezaje kuweza kuishawishi secretariat ya ICC isiweze kumshtaki ikiwa pale tu iko na taarifa za msingi ambazo zinaweza zikamfanya akashtakika? Ndugu zangu, kuna mambo mingi ambayo bado hatujayasema. Mimi peke zangu sijayasema kwa sababu nahisi sio wakati yake, lakini naomba kuwaambia kwamba hili jambo hawa watu nitakuwa nao TikTok live kuanzia mwisho wa mwezi huu. Muwaone ni wa maloya wakubwa na washafanya kazi mpaka Capitol Hill, wako tayari kuwa maloya wa kujitolea kutuandikia taarifa na kuipush ICC kufungua shtaka ya uhalifu wa mauaji ya kimbali dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna maloya wa Kiamerika ambayo tutafungua TikTok live muwasikie wenyewe. Natarajia hivi mambo yakikaa sawa karibuni, wapo tayari kwa kujitolea. Hawa ni maloya wako na license, wako tayari kujitolea kwa sababu tu ya yale mambo Mabaya na yenye maumivu ambayo dunia imeona, na ndio maana huwa naumia moyo sana ninapoona iko raia ya Tanzania bado mpaka sasa hivi inaona hizi mambo zote tunafanya ni ujinga, ama anatumia midomo yake kuja kufanya mambo ya kijinga kwa live ya utukufu kama hii live ambayo tumeanza na maombi, tunafunga na maombi, tunajaribu kuzuia tempa zetu, tunajaribu kutumia lugha za heshima. Kwa hiyo mi naumia moyo sana anapokuwa iko mtu anakuja kuongea maneno ambayo sio ya mazuri, inakuwa moyo wangu unaumia sana, lakini nawahakikishia kwamba tiki yangu hii mambo ndio kwanza imeanza, hii mapambano ndio kwanza tumesoma page ya mwanzo ya buku. Kuna mambo mazito na makubwa sana inafanyika underground na si rahisi kabisa kuanzia Samia Suluhu Hassan mwanawe na majambazi zake kuendelea kwa salama kwa nchi yetu. Kuna mambo mazito kwa machini yanaendelea makubwa sana yanafanyika kuhakikisha kwamba haki yetu tunaipata. Tuki zangu naomba musikuwe na huzuni, musikuwe na hofu, usijikuwa unakaa unawaza kama tukiandamana wakikuwa maji hakuna tutafanyaje, ama kama sina chakula nitafanyaje. Haya ni mambo madogo sana, tusiyaweke kwenye mijadala ya magumu kama haya. Kuna maloya wamejitolea peke zao kuweza kupush pamoja na kusaidia watu ambayo wako kwa danger, pamoja na kusaidia kufanya maandishi, pamoja na kusaidia kupaza sauti. Na maloya hao hao ndio waliwatumia wametuma taarifa mpaka kwa macongress za Marekani juu ya nini inaendelea Tanzania. So kuna mambo makubwa sana inaendelea, tutazungumza kwa ukamilifu ikifika wakati sahihi, lakini mambo ni makubwa sana na ushindi wetu umekuwa ni jambo la lazima, kwa sababu hii maandamano sio maandamano ya kwenda kuomba jambo, ni maandamano ya ku paralyze jambo ambalo tunalimiliki peke zetu. Kwa hiyo mkuwe na amani sana na tutangulize maombi sana na tumweke Mungu wetu mbele katika kila jambo, na tukubali kuteseka kama vile Mungu yetu our Lord and Savior aliteseka kwa ajili ya umma yetu. Kwa hiyo mkuwe na amani na mkuwe na furaha. Hizi mapambano ni makubwa sana na ushindi wetu ni mkubwa sana. Hivi sasa hivi polisi kutoka IGP na watu wa Ikulu wanagombana naye, wanafanya ni mambo mingi, tutakuja kuzungumza ile kama siku inavyokuwa inakuja, lakini tukue focus hapa halafu tuone vipi inakuwa. Na pia nimeletewa message, nimeambiwa kwamba leo Haji Omar Kheri alikuwa na rais. Kuna watu wameona mpaka picha somewhere, alikuwa kasafiri huko Madodoma ama Maarusha kama
Nilikuonyesha Abili, hujaiona?
No, sijaiona.
Ah, ulikuwa usema ulikuwa unaongea saa zile ulikuwa uelewi. Nimeiweka saa zile hapa. Hii hapo.
Ya, umeona ule mjamaa wa nyuma ndo tulikuwa tumemzungumza. Kwa hiyo mimi nanyamaza hapa sasa, tuwasikilize na kaka zetu wengine akiongea, lakini hiyo ni taarifa ambayo nimewapa. Asante.
Okay jamani, pandisha tena watu wa maswali. Au DJ kama upo unaweza ukaja kusoma comment za mabango. DJ kama upo unaweza ukaomba kupanda. DJ kama upo. DJD nilikuona uko chini kabisa, ngoja nikuinvite.
Alright, nashuka kidogo kupokea simu muhimu. Nashuka kidogo, samahani.
Okay. Basi tutaandika lakini usitakuwa unasikiliza maswali huko chini. Jamani, mfollow huyo dada hapo juu, mfollow kesho afungue nani? Afungue live, wamebani akaunti yake. DJ ni omba hapo. DJD omba usome comment za mabango. Wakati tunamsubiri Abil aje amalizie hiyo section ya tatu. Ana mambo ya section ya tatu, kuna mambo yanakuja mengine moto moto. Ah, huyu mtoto ni kiboko. Karibu DJD.
Okay. Ako sama, uko poa?
Niko poa, niko poa.
Okay. Hello guys, basi naomba mwandike bango ambayo umeandaa tujue mmeandaa bango aina gani.
Weka net yako vizuri.
Kila mtu mahali alipo aandike. Unisikie, sikike.
Hapo unasikika saizi.
Anko, okay. Guys, andika test yako, andika message ambayo umeandaa ya bango lako. Bango lako umeliandika vipi? Andika hapa niweze kusoma umeandika bango lako vipi guys. Daleo we makombolelo. Guys, niambie uli na bango lako umeliandika vipi ili tuome, tujue bango lako umje wetu. Makombolelo ndo ngoma yenyewe huko, big sana yangu. Niandikie bango lako umeliandika vipi? Anaitwa Beta, anasema nimeandika Samia must go, linafaa sana. Big up sana na Beta. Anaitwa Yusla anasema mashallah mpe umri mrefu amen. Na hisi anamzungumzia Habili. Guys, andika umeandika bango lako vipi?
Anaitwa Innocent anasema nimeandika free Lissu now. Okay. Anaitwa Ukombozi anasema nimeandika Gaza Nation. Hii sidhani kama imekaa sawa hii. Anaitwa David anasema Abili asijihusishe na mapenzi, awe makini sana. Okay. Na hii tayari hii mada imeshaisha. Anaitwa Misimba anasema nimeandika Samia must go. Nadhani zinafaa kabisa guys hili. Okay. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Matelepo anasema TCRA na polisi msimtumie meseji zenu. Okay. Guys, niandikie bango lako umeandika vipi? Anaitwa Rosaline anasema nimeandika free pole pole. Ya, na hisi linafaa kabisa guys hili. Okay. Anasema Habili possible make automatic SMS kwa watu wote wanaotumia laini zote kuhusu Disemba 9. Ujumbe usambae sana huu. Okay. One Love Yes anasema DJD muulize Habili kama uwezekano ya kudhibiti mitandao ya simu ili SMS imenikimbia hii. Kijana Mwandambo anasema mbunge afike darasa la 7 tu, inakuwaje dereva wa mbunge afike form 4? Ina hii. Anaitwa Kaibela anasema Habili Sibo make automatic SMS kwa watu wote wanaotumia line. Okay, nice, tayari nishaisoma. Anaitwa Smart anasema James kutoka Arusha, nimeandika free pole pole. Yeah, hii imekaa poa sana guys. Anaitwa Winnie anasema Tanzania is bleeding. Okay. Imekaa poa pia sana hii. One Love TZ anasema nimeandika free Lissu, na hisi inafaa kabisa. Anaitwa Signi anasema Samia Suluhu Lisan killing must go. Big up sana ndugu yangu huyo Sigino kutoka huko sehemu ulipo. Anaitwa Apple anasema nimeandika Samia achia nchi yetu na genge lako pia muondoke wote. Big up sana. Si halam same must go. Huyu ameandika hivyo. Anaitwa Hassan Villas anasema nimeandika Tanganyika, Tanganyika maskini. Tatizo ni ufisadi wa watawala. Okay. Anaitwa Tanzania nimeandika Habili ndugu tunakupenda, asante bro. Okay, na hii tayari ni ya muda kidogo hii. Anaitwa Mdudu. Asante Mdudu kutoka Gaza, bango ni this country, imenikimbia testi. Hii testi ya Mdudu imenikimbia sana, hii ilikuwa ya maana sana hii. Mdudu, Mdudu, Mdudu.
Neti yako huko DJD leo inatuzingua. We stop kidnap, wanamtandao wafilisiwe. Tunataka katiba mpya. ICC take action for mass killing. Ushahidi lazima, amani kwanza, hatutaki kuburuzwa, udini sio njaa yetu. Muulize Abili hapa tunasoma mabango. Samia kibibi lazima anyongwe. Justice for Tanganyika.
Yeah, anko hapo, anko vipi hapo? Nimekaa sehemu poa eh?
Hapo saizi nasikika. We need new Tanzania.
Anko Sama.
Hapo nasikika.
Okay. Hapo fresh. Basi nianze na huyu anaitwa Mr. Izo. Anasema Mlilo Anyongwe. Yeah. Anaitwa Miki Po anasema we demand freedom justice and defense. Okay. Anaitwa Tanzania Gen Z anasema kutoka kwa Tanzania Gen Z new tunataka katiba mpya, stop wauaji. Okay, big up sana ndugu yangu. Anaitwa Mima Sweet anasema poverty must be stop. Okay. Anaitwa Sinolita anasema vipi kuhusu mikoa mingine?
Halo?
Sijajua huyu nini anamaanisha. Anaitwa Surprise TZ anasema tuna deki damu zilizomwagika tarehe 29, Samia must go, CCM must go.
Unasema?
Anko Sama unaongea na simu unaongea huku?
Ah ah.
Unaongea huku? Anko Sama? Anko Sama, unaongea huku?
Naona anaongea na simu, endelea.
Anaongea na simu eh?
Itakuwa anaongea na simu, endelea.
Okay. Anaitwa Mr. B anasema Sama awe balozi wa Cuba. Linus anasema katiba mpya yuko wapi? Polepole damu za ndugu zetu zinalia, alizini iko wapi mili yao? Yes, huyu ameandika hivyo. Anaitwa Electrical Engineer anasema nimeandika mama Mwano must go. Okay. Anaitwa Silos anasema nimeandika how about Mwanza, Mbeya, Arusha and Dodoma. Where is UN? Anasema anaulizia UN iko wapi kwa Mwanza, Mbeya, Arusha na Dodoma pia. Nahisi watakuelekeza baadaye hapa. Anaitwa mimi ni ukweli anasema swali, mmejiandaje na wale ambao ni lazima watoke ili waweze kupata chakula? Sijajua ile swali vipi. Anaitwa Doctor anasema jamani, wameenda kukufuru makaburini Kondo.
Anaitwa nani huyu? Anaitwa Mzalendo, anasema haki kwanza ama
Yaani wewe hebu asitupigie kelele. Ungesema manchi ya vishoka huko, manchi ya vishoka huko yanafanana maisha na Kiafrika.
Kuna kitu ningependa kupendekeza.
Nchi za vishoka huko Bosnia huko sawa, kwa sababu wanaishi na wenyewe kama Waafrika, lakini nchi za Europe hizi za Schengen
Hivi mama hivi huyu mama hivi Sama tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Huyu mama kama sio amelogwa ni nini? Hivi unawezaje kwenye unawezaje kuja kwenye nani kwenye crowd unasema eti kwamba eti Tanzania eti tuna nani tuna vitega uchumi vichache, rasilimali chache. Ni akili gani hizi?
kachanganyikiwa.
Tuna rasilimali chache kweli?
Kwanza leo kaja na wachawi kwenye nani? Wewe mtu kaja na wachawi, nimewaona wanafunga mlango huku wanatambaa. Sasa hiyo na yenyewe, hebu tafute watu wapige.
Kaka Sama, nilikuwa na maoni hapa namna ya kunani hiyo namna ya ku okay.
Ngoja nitapandishe watu. Okay, unaweza ukaongea. Ngoja tupandishe.
Kwa mfano hiyo petition namuomba kaka Bill kama akimaliza kufanyika anaweza akashare na ninyi, tukaishare, tukaanzisha live za challenge. Kila ambaye anapanda kwenye live anakuwa tayari ameshaijaza. Yaani tunafanya hivyo ili tupate watu wengi wa kuweza kujaza hiyo petition. Tufanye namna inavyowezekana kama hiyo petition ipatikane mapema ili watu waijaze kwa wingi zaidi ili tuweze kupata watu wengi. Hiyo jambo la kwanza ningependekeza. Kwa hiyo challenge
Sasa kabla sijasahau, naomba ni kuinteract please. Hiyo petition tunaomba Habili aiandae yeye mwenyewe, kwa sababu sisi tunamwamini Habili kuliko mimi sisi tunamwamini Habili kuliko Samia, tunamwamini Habili kuliko mtu yeyote yule Tanzania. Kwa hiyo Habili, fanya kila kitu in protocol kama unavyofanya kila kitu, alafu tuachie kazi sisi kufanya hiyo petition, lakini kila kitu kifanye wewe mwenyewe, sisi tutakufuata kwa sababu hatuna mtu tunaomwamini. Alafu bahati mbaya, bahati nzuri, wengine elimu zetu kwetu pakavu, is there going there there this is that. Kwa hiyo wewe fanya protocol unavyotakiwa ifanye ki international, kama kila kitu ulivyokuwa unafanya. Sisi tuachie kusurprise, tujaze, kwa sababu simwamini Samia, simwamini jeshi, simwamini polisi, simwamini usalama wa taifa. Tunakuamini wewe Habili, kila kitu tunakukabidhi wewe, tufanyie, alafu tukabidhi sisi.
Mi ningekuwa na kwa sababu mi naomba inawezekana kuna watu hawajajua mpaka sasa hivi kwa nini sina imani na Lazarus Chakwera, huyu rais analetwa. Naomba kuwapa taarifa hii ikiwe ndogo, kwa sababu iko ndugu zetu chini ana comment vibaya. Mimi siko na imani kwamba mtu yeyote ana comment vibaya ama ananiongea vibaya tumblock, lakini labda tuwape elimu kidogo. Kwa nini tumruhusu Lazarus Chakwera awe kiongozi ya convoy ya kuleta maelewano kwa nchi yetu? Hatuwezi kumwamini. Kwa nini? Kwa sababu Lazarus Chakwera wakati yeye ni rais ya nchi yake alisababisha nchi yake kuingia kwa deni kubwa ya taifa kwa historia ije kutokea. Alifanya kitu inaitwa economic mismanagement and debt, na peke zenu mwende mukasome. Sasa haya mambo tutayaandika kwa petition yetu, kwa nini hatuko na imani kama anaweza kudeal na hii makesi ya Tanzania. Hii ni kesi anaweza kudili naye peke yake ni Tomoko Akane. Twende ICC, huko ndo tutakupata good solution. Huyu mjamaa wakati yeye ni rais, ndugu zangu, msione na kama namzungumza kwa chuki, naomba kuambia kitu elimu ndogo tu, ili kusudi ni kutoweni imani, msije mkamwamini huyu mjamaa ambaye tunaletewa. Kwanza, wakati yeye rais, Malawi ilipitia kitu inaitwa severe inflation. Bei za mavitu zimepanda juu kwa sababu ya ufisadi alioifanya Malawi. Naomba mkasome hizi mambo mutaweza kuona bei zilipanda, baada yake kawa hata pesa ya kigeni kwa nchi yake hakuna. Ukitaka dollar huwezi kuipata, you cannot get pound, huwezi kupata British pound. Hakuna pesa ya kigeni kwa ufisadi ambayo imekithiri kwa nchi yake. Mtu ambaye ana historia ya ufisadi ni vipi tunaweza kumwamini? Jambo la pili baya sana ambayo alifanya wakati yeye ni rais, alifanya kitu inaitwa political collision. Alifanya kitu inaitwa Tonsi Alliance. Maana yake huyu mjamaa wakati yeye yuko rais alisababisha mgogoro mkubwa sana ya wanasiasa kwa sababu tu ya utamaa ya mamlaka. Kwa sababu mimi nakuwa sipendi kuaminiwa kwa maneno zangu, napenda muamini taaluma yangu na kuruhusuni mkasome, andikeni kitu inaitwa political collision under Chakwera. Peke zenu mkasome, sipendi mkuwe mnaamini kile kitu nasema. Mimi ni binadamu, mimi sio malaika. Mimi nakupeni kitu mkatafute peke zenu, kesho mkija mtanambia nini ambayo nafanya. Jambo jingine, Bwana Chakwera amekuwa katika viongozi ambao hawana credibility Afrika. Ni viongozi ambazo hawawezi kuaminika, na wamekuwa wakipingwa vikali sana na raia zake hadharani na Ambazo wako nje za nchi na akakosa kitu ambayo kuaminika kwa nchi yake. Mbaya zaidi, bwana President Chakwera wakati alikuwa rais alifanya rushwa mbaya sana ambayo haijawahi kutokezea. Ni mtu ambaye anapenda vitu. Naomba kuthibitisha jambo moja. Mwaka 2022 President Chakwera ilibidi abadilishe cabinet nzima kwa sababu ya ufisadi ambayo yeye peke zake kaifanya, tu aondoshe ile serikali. Na huyo waziri yake ambayo mpaka UN ilifika kufungiwa kuingia kwa mabaadhi ya nchi kwa sababu ya ufisadi yake, anaitwa Kezi Msukwa. Naomba sana ndugu zangu mwende mkasome. Akafanya tena ufisadi waziri yake mwingine ambaye anaitwa Ken Kandodo. Hawa wote akaja akafanya ufisadi wa matrilioni ya mapesa wakati yeye ni rais kupitia wizara ya mambo za maumeme, anaitwa Newton Kambala. Hawa majamaa zote wanasiasa ya nchi zake wameweza kuthibitisha kwa wazi kabisa kwamba huyu hizi mawaziri alikuwa waliweka wazi ma transaction, mauhamishaji za mapesa ambazo Bwana Chakwera alikuwa ana maakaunti manchi ya nchi kupitia mawaziri yake. Mbaya zaidi, waziri wake huyu amekamatwa kwa jambo ya kupokea rushwa kwa sababu tu ya kupitisha miradi ambayo inamilikiwa na familia ya Bwana Chakwera. Ndugu zangu, nikiwa nakuja hapa sipendi mkuwe mnashika maneno zangu peke yangu. Hii mambo nawaambia na kutajieni reference, nendeni kasomeni online. Mkienda kusoma online mutaweza kunifahamu kabisa nini nasema. Hatuwezi kumwamini mtu ambaye ana rekodi mbaya. Sisi hatuwezi kupelekeshwa na Commonwealth. Sisi tumeamua this time hatuitaki CCM, hatutaki Samia Suluhu Hassan. Tunataka tukomeshe hizi mambo kwa njia yoyote ile, ikiwa kwa njia ya kwa ubabe, ikiwa kwa njia ya kwa amani. Sasa wao watachagua kwa raha zao, kwa sababu hiyo ubabe tayari tumeishika, tuko na system ya BOT na tutaharibu mbaya mbaya sana hii mambo, tusije tukakubali. Huyu Bwana Chakwera kishawahi kutuhumiwa mpaka na mahakama kwa wizi ya pesa ya kwao milioni 378 ambayo alikuwa amepewa na mfanya biashara mkubwa ya nchi yake. Ninaomba hizi mambo mwende mkasome. Nchi yake Bwana Chakwera kuna kitu inaitwa Anti-Corruption Bureau, ni organization hivi kama ile kwetu tunaita mambo wanapigana na majambo za marushwa, inaitwa ACB, ambayo hii kwa wazi kabisa imeweza kumpinga kwa maneno Bwana Chakwera kuhusika na marushwa ya kisiasa. Tutaamini vipi huyu mjamaa kama hataweza kuja kununulika na mifisadi ambayo imeshindikana kwa historia ya dunia kama kina Bwana Rostam Aziz, mtu ambaye damu yake ni fisadi, mtu ambaye anamiliki $10 billion kwa nchi ambayo watu hata maji ya kunywa hawana, anamiliki $10 billion kwa nchi ambayo wanafunzi inakaa chini hawana madesk. Tutaamini vipi kwamba huyu anaweza akafanya naye makazi pamoja? Tutaamini vipi kwamba huyu anaweza akafanya naye pamoja? Na kupeni hoja nyingine, kwa nini tusimwamini Bwana Chakwera? Kwanza, ana historia ya kuvunja miadi. Mtu yeyote ambaye amefika kwa ngazi ya juu akaweka promises akazivunja, huyo hatufai. Ninawapa ushahidi ya hii jambo. Bwana Chakwera alitoa promise ya kufanya moral leadership pamoja na clean government kwa sababu baada ya kutokezea corruption. Naomba mkasome kitu ya Bwana Chakwera inaitwa New Scandals Emerged, ambayo baadaye watu wengi raia zake walikubali kuungana naye, baadaye peke zake akaja akawakimbia baada ya nchi yake kuwa na deni ambayo haijawahi kutokezea na mfumuko wa mabei mkubwa sana, ikapelekea hata pesa ya kigeni kwa nchi yake hakuna. Kweli huyu mjamaa anaweza kuja kutuambia nini? Anaweza kutuambia nini? Sisi ni Watanzania, sisi sio maraia wa hovyo hovyo. Sisi ni Watanzania. Watanzania tunataka kukomesha kuchezewa tena. Hawa majamaa wa masura za matobo na nani, hawa ni watu tunataka kuwafuta kabisa kwa ulimwengu ya kisiasa ya Tanzania. Tunataka watu wanaomwabudu Mungu na wanamwamini na waadilifu na wenye uzalendo na nchi yetu. Hizi ndio watu ambayo tunataka ikue tukue nao. Naomba sana tufanye hii jambo, badala zake tuandike na maskandali yake yote Bwana Chakwera ambayo kafanya, na ndio sababu ambayo inatufanya hatutaki kabisa huyu akuwe kiongozi wa convoy ambayo inaweza kuja kuleta reconciliation. Hata hivyo reconciliation sisi tunayoitaka tukakutane ICC, kwa sababu tayari tumekuwa tumefanya kiapo, tumeandika affidavit na tuko Ushahidi na maraia mingi iko tayari kutoa hiyo ushahidi. Hiyo ndo tunataka. Muhimu zaidi tunataka, narejea tena, before Friday, Samia, kila mtu ambaye zile maiti atupe peke zetu, tujue nini tunafanya. Leo saa 9 dakika 23 alfajiri kwa satellite walikuwa wanajaribu kuondosha hizo maiti. Hii ndo muhimu. Naomba sana tushirikiane kupinga hii convoy wazi wazi kabisa, wazi wazi kabisa, kwa sababu Lazarus Chakwera sio mtu ambaye anaweza kuaminika. Naomba kufika hapo sasa niweze kusikiliza na watu nyingine.
Safi, umefafanua vizuri sana. Basi nani Elias nitakushusha apande mwingine moja
Sama, ngoja kabla hujanishusha hapo niweke kitu kwamba okay, sawa, kwamba serikali, wahuni wa CCM, wahuni wa CCM na wazee ambao mpo Tanzania, ambao mmesimama nyuma ya huyu mgongo huyu mama, please okoeni hili taifa.
sekunde moja. Watu wako wengi sana chini, wako wengi sana chini, mwisho ndio wananichukia baadaye, wananifungulia live, wanaanza kunitukana.
Sauti hizi mtakuja kuzikumbuka baadaye, baada tumeshaingia kwenye matatizo makubwa sana ambayo mtashindwa kuyasolve. Okoeni hili taifa, mwambieni huyu mama anachokifanya ni uhuni, mwambieni huyu mama anachokifanya ni kupoteza taifa hili. Naombeni muongee na huyu mama. Tunawaona viongozi mnakaa pembeni ya huyu mama, tunawaona kwenye video, tunawaona haya yote, taifa letu linaingia mpaka hapa. Mpo mmekaa mmetulia, hamsawishi, hamuongei kitu chochote, hamumkanyi huyu mama, hamumwambii huyu mama anapeleka taifa letu pabaya, lakini mmekaa mmetulia. Sasa sikilizeni, sikilizeni vijana wa Tanzania, sisi kizazi kipya hatuko tayari na hatutakubali kwa yani, Samia wewe ni muhuni, system yote ya CCM nyinyi ni wahuni, hatutakaa tukakubali na hatuafikiani. We are not, yani hatuendi upande wenu. Tuko tayari, mimi niko tayari kubeba bunduki kuingia msituni kwa ajili ya taifa langu. I swear, niko tayari kupata udhamini taifa jingine.
Acha maneno hayo bana, acha maneno hayo.
Kaka, lazima tuambie, kaka, lazima tuambie Samia, Samia mno.
Tuna teknoloji safari hii, tumeshazizoom mpaka maiti.
Okay, sawa, lakini tuwaambie hawa watu, lazima tuwaambie kaka, taifa ni la kwetu.
Basi inatosha nani, inatosha, inatosha, inatosha. Punguza munkari. Tuta
Wanatuumiza, wanatuumiza Samia.
ndio.
Kuna watu wako pembeni.
Ah, jamani, mimi sipendi sana kushusha mtu, yaani sipendi, yaani napenda mtu ajicontrol mwenyewe. Kwa hiyo unajua ukifikia stage ya kumshusha mtu unakuwa unajisikia vibaya. Mr. Fares, dakika 2, angalia kabisa saa hapo, watu wako wengi hapo.
Ya, asante. Mi pia nilikuwa naunga mkono kile ambacho amekisema Bwana Habili kwamba of course huyu bwana sisi hatukubali. Kwanza hayo malizano wanaokuja kuyafanya wanakuja kuyafanya kati ya political parties, alafu sisi hatufungamani na upande wowote wa chama cha siasa. Maana yake hatukubaliani na reconciliation yoyote inayotokana na chama cha siasa. Sisi tunachokitaka ni changes ya serikali ya Tanzania, tunataka nchi yetu, that's over. Na hicho kitu ndo tunachotakiwa kukisimamia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naungana na Bwana Habili kwamba atengeneze hiyo schedule ambayo ataifanya, alafu tutaisaini na kila kitu kitakuwa sawa. Taarifa ambayo nilikuwa kuna taarifa nilisema mwanzoni kwamba nitaitoa guys, ni kwamba kwa taarifa ya ile zile maiti ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye nini mahospitali si wapi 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 wapi, kuna taarifa ya kutekwa kwa daktari wa Geita ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Geita. Huyu bwana ndo adimini wa grupu la madokta la madaktari Tanzania, ndo adimini. Ametekwa mpaka tunavyozungumza hivi sasa, hajulikani alipo. Kwa hiyo ya taarifa ni hiyo. Thank you guys, we are together.
Ah, yani nchi jamani, yani kila siku mtu katekwa, mtu katekwa kila siku.
Ya ametekwa na hajulikani alipo mpaka sasa hivi.
Nchi inaumiza sana.
Kwa hiyo nafikiri wanajaribu kufuatilia ile nani ambaye aliupdate ile taarifa ya mortuary.
Okay, na nina taarifa ni ile si niliwasomea hiyo ya Geita ya maiti kuchukuliwa na gari la taka.
Yeah.
Kwa hiyo na yenyewe hizo na zenyewe abiri unabidi huko Geita mpeleke satellite, kuna maiti nyingi zimetupwa. Okay, na kushusha Fares. Jamani, nadhani mmeshajua ile jamaa ya matobo tobo, nadhani mnamshamuelewa huyo jamaa mwenye matobo tobo ndani ya uso wake, mnamuelewa huyo. Amekosa ubunge, analialia tu, msikubali yule mwizi tu, mwizi kabisa. Karibu Juno, dakika 2 zako. Zitokabwe ni mwizi tu yule. Juno, fungua mic.
Aya, mi nilikuwa nataka ni mshukuru tu kwanza Kabili kwa kuanzisha hiyo nani aliyosema hiyo idea hiyo, kwa sababu kuna dada alipanda kwenye live Ya Zoo akaongea, sio kwamba tulimcrush, tulimwambia tu hatuwezi kukubali. We were thinking that it's gonna be easy. So, yani kama kitu cha kukataa kwa mdomo, lakini I see serious kama anaweza kuandaa hiyo barua au kama kuna mtu yote ana mchango wa kufanya hiyo petition tufanye. Mi mwenyewe ndo mama wa petition, mnanijua uwaga nikianzisha petition na ikomalia. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba Watanzania tuwe wazalendo kwa vitendo. Mange Kimambi amehitaji hiyo peji ya huyo rais huyo, watu wameenda wamemzodoa pale, lakini hapa tuko watu 2K 2 and 3.k, twendeni tukamcrash kabisa, tuonyeshe kwamba we are serious, kwa sababu huyu baba hana haya. Kilichotokea nchini kwetu tunakijua sisi, yeye ni mzazi, ni baba, hatakiwi kufanya mambo haya anayoyafanya, hana hadhi, na sisi sio wa Malawi, hatuwezi asitutreat sisi kama wa Malawi. Hayo ndo maoni yangu. Alafu kingine nilikuwa na swali lilitakiwa liwe private, but naomba niliweke hapa wazi kwa sababu pia ni kwa usalama wangu. Kuna mtu amenitumia barua anasema inatakiwa iende Commonwealth, akaniambia kwamba Habili amemwambia is okay, go ahead. Akaniomba na mimi ni forward barua niwepo na yani niwe mmojawapo wa watu watakaotuma hiyo barua. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuulize kaka Habili, huyo mtu ni kweli tufanye hivyo? Na aliniambia kwamba nitumie email fake. Kwa hiyo mimi naogopa nisije nikatumia nikaweka email, kumbe email mambo yao siyajui sana, sije mwisho wa siku nikahakiwa nikafuatwa huko, maana hao watu hawashindwi. Kwa hiyo swali langu ni hilo, kama itampendeza anijibu. Nimemaliza.
Alright, hiyo najibu haraka haraka. Mimi jambo yoyote ambayo nafanya nakuwa naileta hapa public. Mimi sizungumzi na mtu yoyote mambo yetu ya pamoja kwa siri, kwa sababu hii mambo sio story ya mapenzi, so hatuwezi kuongea kwa siri. Huyo mtu mimi simjui, sijapanga naye na sijui hiyo story. Maybe kama Habil mwingine inawezekana, unaweza ukamuuliza Habil yupi. Kama ni mimi, mimi sijui hiyo story. Asante sana.
Nilimuuliza na mimi sikukubali kufanya hiyo kazi. Nilimtumia message mchana nikamwambia kama hii message imetoka kwa Abi nitumie ni screenshotie maongezi yako wewe na Abi. Akasema hapa siwezi kutuma screenshot but it's fine, nitamuomba. Nikamwambia kama unaweza muambie leo kwenye live aongee ahitaji.
Tapeli tu huyo, alikuwa anataka akayakoroge tu.
Utupiganie, utupiganie.
Asante.